Karibu katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri iitwayo Moyo Mweusi. Katika sehemu ya pili tulikuwa tumeishia pale ambapo Nicholas alikuwa amepiga simu nyumbani kwa anti yake anamuulizia bibi ya kuitwa Kauthali. Nini mbona vile na unataja jina langu? Alikuwa ameuliza Alia baada ya kusikia anti anataja jina la Alia kwamba ndio pekee alipo nyumbani. Hebu mpe simu. Nicholas alikuwa ameomba Alia apewe simu. Alitazama namba kwanza kabla ya kuipokea. Kauthali yuko nyumbani? Sifahamu kwa sababu nilienda kwa mama kumsalimia. Alianza kujinyodoa pale. Haitasaidia, hebu nisubiri na kuja mwenyewe. Alijiambia hivyo Nicholas na kuona kama hawaelewi kabisa wanavyozungumza. Nicholas, Nico, Kauthali aliamshwa na kelele zile na kuketi kitandani. Alitazama alipolala na sasa damu zilikuwa zimeanza kumtoka hadi puani kwani shuka lilikuwa limechafuka damu. Alikusanya shuka na kuelekea nalo bafuni, alisafisha ili kuficha siri yake ambayo tayari ilishakuwa wazo kwa adui yake mkubwa Alia. Kichoendelea basi tuendelee katika sehemu ya tatu kujua. Mtunzi ni Salma Rashid Ramadhan, director Wayne kutoka Simulizi Mix. Ndio ambaye niko nyuma ya mic kusimulia mkasa wa kusisimua na kuburudisha pia. YouTube channel Simulizi Mix, application S Mix Up, WhatsApp 0677062012. Tunaendelea na simulizi yetu. Kama tulia kule bafuni alikuwa anamsubiria mtu kuingia ndani, palibaki kimya tu. Mungu wangu. Alishika moyo wake na baada ya dakika tatu alijua sasa ilikuwa ni mawenge yake tu. Alifua haraka pale palipochafuka damu na kwenda nje kuanika. Kauthali, oh, samahani binti yangu. Kumbe kuna shuka chafu nilikuwa nimesahau. Akauliza anti mfanyakazi yani Zena. Hapana anti Zena. Hapana anti Zena, ili nimechafua kidogo tu hapa tu ndo nikasema kwamba nilisafisha hapa hapa. Jamani. Jamani, hata usijihangaishe na hali yako, ungeniita tu. Hali gani? Akauliza Kauthali. Mimi niambia mmepoteza watoto wenu wawili hivyo. Hivyo nikutizame kwa umakini sana na bado unaonekana kama vile unaumwa hivi. Nicholas alikwambia hivyo? Ndio. Mama anakupenda sana na ana hofu sana juu yako. Hapa tu nimetoka kuzungumza naye, anakuulizia tu kama upo nyumbani. Nicholas huyo aliuliza tena Kauthali akiwa kama haamini alichokuwa anaambiwa. Ndio. Mbona unauliza kama vile huamini ninachokisema? Unajua sio wanaume wote ambao wanapenda kuonyesha watu kwamba wanawapenda wake zao. Mfano wake Nicholas. Huenda kuoneshi kama nakupenda lakini ni tofauti kabisa na watu wa nje. Asante, alijibu Kauthali ambaye alikuwa anajikuta akiwa ananyong'onyea kwa huzuni. Akiwa pale pale anashangaa kuona gari la Nicholas likiwa linakuja kwa kasi ajabu sana. Huyo hapo. Si unaona nimekwambia kwamba mume wako anakupenda sana. Nicholas alishuka ndani ya gari na kufunga huku akiwa anapiga hatua kubwa kubwa kumwelekea. Alifika na kumtazama Kauthali. Kwa nini hujapokea simu zangu? Nilipitwa na usingizi ndo naamka hapa. Ukipitwa na usingizi ndo husikii simu zangu au? Niliweka silence Nicholas. Alijibu Kauthali tena kwa heshima na kupiga hatua kadhaa akimsogelea na kumkumbatia kwa kujilaza kifuani mwake na kuikutanisha mikono yake nyuma ya mgongo wa Nicholas. Kuna nini? Akauliza Nicholas ambaye tangu aoane Kauthali hajawahi kufanya kitendo kama hicho wala yeye mwenyewe hajawahi kumkumbatiaga kabisa yani. Mimi nawapisha, alisema Aunty Zena akiondoka. Niko, aliita Alia akitoka sebuleni kwa kufungua mlango baada ya kuchungulia dirishani. Sijisikii vizuri, kichwa changu kinaniuma sana leo. Nicholas alibaki akiwa anamtizama Alia pasina kumjibu chochote kile. Haya, anadeka nini tena huyo naye sasa hizi? Haya, anadeka nini huyo naye sasa hizi? Aliuliza anti yake na Nicholas akitokea naye humo ndani. Nicholas, twende ndani. Alisema hivyo anti na kushika mkono wa Nicholas. Hebu niache kwanza anti bana. Kauthari yuko sawa? Alimuuliza Kauthari na kumtoa mwilini mwake akiwa anamtizama. Ndio, alijibu Kauthari huku akiwa anafuta machozi yake. Unaumwa? Nicholas aliita Alia na kujidondosha chini ili tu kukata ile mazungumzo, na hakutaka kabisa Nicholas afahamu kama Kauthari anaumwa, kwani alikuwa na uhakika atafanya vyovyote vile kuhakikisha kwamba anapata madaktari bingwa ili awe salama. Alia alianza kufumbua macho yake baada ya kusikiliza kwa zaidi ya dakika 10 hivi. Huyo anaamka. Alikurupuka anti na kumwahi. Wakati wote Kauthari alikuwa yuko pembeni ya Nicholas akiwa amemshika mkono wake. Nicholas alijisogeza na Kauthari akawa amesogea naye. Uko sawa Alia? Niko. Niko. Aliita Alia kwa sauti ya chini sana. Nicholas alitaka kuinama ili kusikia anasema nini, ila alishindwa kufanya hivyo kutokana na kushikwa mkono wake na Kauthari. Alitazama Kauthari ambaye hakuwa na mpango kabisa wa kuachia mkono wake. Una shida gani wewe leo? Alimuuliza Kauthari akiwa anamtazama. Kauthari alimwachia mkono wake na kutaka kuondoka. Haya, unaenda wapi na wote tuko hapa ndani? Hutaki nikushike mkono wako, siwezi kukulazimisha mimi, alijibu Kauthari kwa sauti yenye kilio ndani yake.
He, haya shika basi. Alimpatia mkono wake na Kauthar akapandisha mabega juu na kufuta chozi lake akigeukia kwingine. Nicholas alifyonza tu na kumshika ye mkono. Na mudi yako inabadilika kweli kweli ese. Juzi tu kiburi kilikuwa kina ninginia tu mpaka unakodisha wanaume. Leo hii naona kabisa utakatifu hadi ukawapita watakatifu wenyewe. Niko aliita tena Alia baada ya kuona anapuuza sana na hawezi kusema anachotaka kabisa. Na kusikiliza Alia. Sikutaka kukuambia hili kwa sababu nilijua kwamba nitakupa mawazo sana. Kuna nini tena? Ni kuhusu hali yangu. Nilienda kupima hospitali na sina siku nyingi sana za kuishi. Unamaanisha nini? Akauliza Nicholas na alijikuta tu akiwa ameutoa mkono wake aliokuwa ameushika kwa Kauthar na kuketi kitandani huku akiwa anampapasa nywele Alia. Figo zangu mbili zote zimefeli. What? Ndio. Hivyo nahitaji figo moja ili niendelee kuishi, lakini siwezi kumuomba Kauthar afanye hivyo. Nini? Mimi tena? Alioji Kauthar kwa mshangao. Nicholas alimtazama Kauthar na kumuuliza, kwa nini usimpe ndugu yako figo moja? Nicholas, hivi mimi ni nani kwako wewe? Kwa hiyo chochote kile anachotaka Alia kutoka kwangu lazima nimpatie, si ndio? Hata kama ni uhai wangu. Akumbuka niliokuwa kwa sababu gani, usisahau hilo. Alisema Nicholas na kuinuka kutoka pale kitandani alipokuwa amekaa, akasimama na kumtazama Kauthar. Asante kwa kunikumbusha hilo. Napaswa kuelewa kwamba mwili wangu mimi ni spare ya Alia, chochote kile anachotaka lazima nimpe. Alijibu Kauthar kwa machozi na kutoka pale ndani. Aliita Nicholas na alijipiga kibao cha kichwa mwenye shit. Nilidhani kwamba ananipenda. Nilijisikia hadi aibu kwa nilichokuwa nimekifanya juu yake, lakini amenikumbushia uhalisia wangu na kuamka kwenye ndoto ambayo nimeiota kwa dakika chache tu sana. Auntie Zena alisema hayo Kauthar mbele ya Auntie Zena ambaye alimkumbatia tu na hakufahamu ni kitu gani ambacho kimetokea huko ndani. Pole Kauthar, nataka kuwa peke yangu. Unaenda wapi sasa? Akauliza Auntie Zena. Nakaa tu hapo nyuma ya nyumba, alijibu Kauthar na kuelekea alipokuwa anataka kwenda. Alia, hebu nipe majibu ya hivyo vipimo vyako. Niangalie kama naweza kupata figo itakayo match na wewe. Ndio maana sikutaka kukuambia hili Nicholas, kwa sababu nilijua tu utatokea ugomvi baina yako na Kauthar. Usijali, naweza kumhandle Kauthar. Alia, yani una moyo wa kipekee sana jamani. Imagine upo katika hali mbaya sana, lakini unawaza namna gani atajisikia huyo binafsi huyo. Nataka nikwambie tu Kauthar aliolewa ili kuokoa maisha yako na atafanya hivyo kila itakapokuwa inapatikana nafasi ya wewe kufanya hivyo, wala usijali. Naomba hilo karatasi, alisema Nicholas. Daktari amesema sipaswi kumaliza hata wiki kwani nina hali mbaya sana. Usijali, ninajua nini cha kufanya, alijibu Nicholas na kutoka bila hata hilo karatasi. Alikutana na Auntie Zena. Kauthar, umenionea? Ameenda nyuma ya nyumba huko. Nicholas alimfuata huko na kumkuta akiwa ameketi chini anawatizama watoto wadogo mapacha wa nyumba ya jirani waliokuwa wanaendelea wanakuendesha baskeli. Nicholas alipofika karibu, Kauthar alifuta machozi yake na kuinuka. Kauthar, kwa nini unakuwa unalomba hivyo? Ina maana huwezi kumsaidia maisha mdogo wako kweli? Utamwacha afe? Nakuuliza swali moja tu Nicholas, mimi nani kwako? Nicholas alibaki kimya kabisa. Sawa, ikitokea labda kumpa hali ya figo yangu huenda kikapelekea kifo changu, bado utakuwa radhi mimi nimpe hali ya figo yangu? Nicholas alikuwa ameshapumzika kisha akajibu ndio. Kauthar akabaki akilia tu na kutabasamu kisha akamwambia, natumaini hautahuzunishwa na kifo changu kama ilivyokuwa kwa wanangu. Aliondoka na kumwacha Nicholas pale akiwa amesimama. Haya, tuambie unalia ukiwa wapi msikilizaji? Mambo yako hivyo. Ngoja tuone mambo yalivyoendelea zaidi. Siku zilipita, hatimaye ilifika siku moja kabla ya operation baina ya Alia na Kauthar kufanyika. Umeniogopesha kweli kweli, alisema hilo Linda na kuketi. Vipi, kwema? Kwema, alijibu Kauthar na kutoa mkoba aliokuwa ameuweka chini ya meza. Najua umetoka kazini, sitaki kukuchelewesha. Kuna nini huko? Mbona hata sio birthday yangu? Akauliza Linda, na alipokuwa amefungua alikutana na kimkebe cha mkufu, alifungua zaidi na alikuwa ameshangaa baada ya kuona cheni. Ya nini? Nakupatia kama zawadi. Kivipi? Nakupenda sana Linda, tambua hilo. Sijakuelewa bado. Wewe wahi kazini, mimi nina mambo machache ya kushughulikia hapa, alijibu Kauthar na kuinuka akiwa anaondoka. Kauthar, huu mkufu ulipewa na mamake Nicholas na una uenzi sana, kuna nini? Alibaki kana anajiuliza mwenyewe bila hata kuwa na majibu. Upande mwingine wa simulizi. Wiki nimepewa off, ndio maana uliposema unataka kuniona nikakwambia kwamba uje nyumbani kwangu. Asante. Hata hivyo mimi sio mkaaji hapa. Kauthar alitoa mfuko mwingine Na ndani kulikuwa kuna ua. Asante. Hicho ndio kitu cha pekee alichoniachia mamangu na cha thamani kwangu ambacho sijanyang'anywa. Nimebakiza muda mchache kabla ya kufariki, nisingependa ua hilo nalo pia life kama ambavyo imekuwa kwangu. Dr. Alex alimtizama na kiukweli ni kwamba Kauthari alikuwa ameshakosa hata nuru usoni mwake. Ningekuwa naweza kubadilishana ugonjwa na wewe basi ningechukua mimi Kauthari. Alisema hilo Dr. Alex na machozi yakiwa yanamtoka. Alimkumbatia Kauthari akiwa analia kabisa na Kauthari alitabasamu tu. Upande mwingine wa simulizi, umeshajiandaa kwa ajili ya operation ya kesho? Alipotia tu mguu ndani ya nyumba yao basi baba yake alikuwa ni wa kwanza kumuuliza hilo swali. Ndio baba, chochote kile kwa ajili ya binti yako mpendwa Alia. Embu acha ushaanza maigizo yako hapa, si ndio? Kuna shida gani ukiokoa maisha ya mdogo wako? Hivyo ni dada wa aina gani wewe? Mbona Alia amekuachia wewe mume wake kabisa, eh? Nimekuja kuchukua nguo za mamangu. Upeleke wapi? Akauliza Miss Maria, kama alivyokuwa anapenda kuitwa, ila alikuwa ni mama yake na Alia. Hutajali hata kama naenda kuzitupa barabarani, si ndio? Bwana wewe chukua tu hizo nguo zake bwana. Kwani nani ambaye anataka nguo za marehemu ndani ya nyumba? Asante, alijibu Kauthar na babake alikuwa amemfuata nyuma. Unataka kupeleka wapi? Nawapelekea watu wasiojiweza ili mama apate thawabu huko karibuni aliko. Uko sawa lakini wewe? Kauthar alimtazama babake na kwa mara ya kwanza baada ya miaka 5 tangu alipokuwa ameolewa na Nicholas, leo ameweza kujali kuhusu yeye. Kauthar alimfuata babake na kumkumbatia huku akilia. Babake alitaka kumkumbatia ila alimtoa mwilini mwake. Unalialia nini? Ni kwa sababu hutaki kuokoa maisha ya ndugu yako, si ndio? Kama hutaki unaweza kukimbia tu, alijibu baba yake na kutoa cheki akamshikisha mkononi na kuondoka zake. Hakutaka kujionyesha madhaifu mbele ya binti yake, lakini pia alikuwa akiogopa sana na kuhisi kama binti yake huyo atampoteza basi hata kwa amebaki na alama yoyote ile ambayo mkewe alimwachia. Aliingia chumbani kwake na kulia kweli kweli huku akikumbuka alishaenda hospitali na kutaka figo yake apewe Alia, ila aliambiwa kwamba figo zao hazimachi. Natumaini utaondoka Kauthari. Natumaini utakimbia na kwenda mbali na mimi binti yangu, mbali na kila kitu ambacho kinakusababishia maumivu mwanangu. Alikuwa anaongea hivyo baba Ali akiwa chumbani peke yake. Upande mwingine wa simulizi. Bado hujapata? Ndio. Oh, I kesho ndo hiyo operation inafanyika. Mbona nilikwambia kitambo tu na leo ni siku ya 6 leo? Aliuliza Nicholas ambaye alikuwa akihangaika kupata figo kwa karibu kununua kwa watu wengine. Bosi, yani figo kama hiyo haiwezi kupatikanika kirahisi bosi wangu, ila uhakika mpaka kesho huenda ikapatikana. Toka siku ya kwanza uliniambia hivyo hivyo na leo hii ni siku ya 6 bado uongo ni ule ule tu. Aliuliza Nicholas. Hata mimi sikutarajia iwe hivyo, ila ndio imekuwa hivyo. Okay, bado nakutegemea lakini usijali, na mimi naongeza juhudi zaidi. Nicholas alikata simu na kukata ile namba kisha kama amepiga tena namba nyingine. Na alikuwa na orodha ya namba kama 20 hivi kwenye karatasi yake, huku akiwa amekata namba 18 na zimebaki namba 2 tu ambazo hajaongea nazo kuulizia kuhusu figo. Hello, mimi ni yule bado haijapatikana. Basi sawa, ila bado nina shida nayo ndugu yangu. Hebu ongeza juhudi basi zaidi, hata fedha penye nitaongeza mimi. Sawa, asante. Alikata namba hiyo na ilibaki namba moja tu ya mwisho. Alishusha pumzi na kuipiga ile namba, jibu lilikuwa ni kwamba namba haipatikani. Alishusha simu yake chini na kwenda kuketi kwenye kiti chake huku akiwa anafunika kichwa chake kwa mkono wake mmoja. Kauthari ana shida gani? Kauthari ana shida gani? Aliingia Linda na hizo hizo. Kivipi? Alitoa mkufu na alikuwa amepatiwa na kuweka mezani. Umetolea wapi mkufu? Amenipa mwenyewe. Anaumwa kwani ugonjwa ambao unamfanya akate tamaa kabisa ya kuishi, maana haonekaniki pia vizuri usoni. Asante kwa taarifa, alijibu Nicholas na kuchukua ule mkufu kisha kaondoka. Alirudi nyumbani na kuingia chumbani kwa Kauthari. Hakukutana na nguo wala kitu chochote kile cha thamani. Ametoroka? Alijiuliza na kumpigia simu, iliita hadi ikakatika bila kupokelewa. Auntie Zena, aliita Nicholas, na hapo Alia alitoka chumbani akiwa na anti yake Nicholas. Kauthari yuko wapi? Alitoka hapa na mabegi pamoja na vitu vingine kiasi, akasema kwamba atachelewa kurudi. Kauthari ametoroka? Akauliza Alia kwa mshangao. Mungu wangu, huyu binti ana roho ya kishetani sana. Yaani mwenzake anatakiwa kupewa figo kesho, yeye ndo anaondoka leo hii ili mradi tu kusababisha kifo cha mdogo wake. Alia wangu, tutafanya nini? Alisema. Anaenda wapi? Akauliza Nicholas, na mlango ulifunguliwa na ndani akazama Kauthari. Ulienda wapi? Akauliza Nicholas. Unataka kutoroka eh? Dada, kama unaogopa kunipa figo yako acha tu, mimi nimeridhika kufa. Kauthari aliwatizama wote na hakuwajibu hata mmoja kati yao. Alianza kuwapita na Nicholas alimfuata na kumgeuza. Ulitaka kutoroka si ndio? Unadhani ni rahisi mtu kukimbia kifo chake? Kama sio rahisi, na mimi pia siwezi kukimbia hatima yangu.
Najiandaa kwenda huko hospitali kwa ajili ya kesho. Alitoa mkono wa Nicholas na kuelekea chumbani kwake. Nicholas alimfuata nyuma. Kwa nini umempa huu mkufu Linda? Kwa nini wa kwako? Akauliza Kauthari. Kauthari, huu mkufu mamangu alikupa wewe tena kwa heshima. Huu mkufu ni wa kizazi na kizazi, ni urithi wa mamangu kutoka kwa mamake mkwe. Basi nadhani sikumpa mtu sahihi. Kauthari alimpokonya ule mkufu na kutoka nje kisha akampatia Alia mkononi. Upo kwa mtu sahihi sasa hivi, si ndio? Mungu wangu, huu mkufu ni dada alikuwa amepewa na mamake mkwe na alikuwa ameambiwa kwamba wanalisishana wakamwana tu na mama mkwe wake ni Alma. Kabla anti hajamalizia, Nicholas alikuwa ameenda kuufuata mkufu na kuutoa mkononi mwa Alia. How dare you Kauthari? Kwa nini unagawagawa tu mkufu wewe? Kwa nini unataka nini zaidi Nicholas? Hawezi kuniacha nife kwa amani? Akauliza Kauthari kwa sauti kubwa, na ghafla alianza kukohoa mbele ya Nicholas na haraka aligeukia upande wa pili ili asimuone kama anakohoa damu. Kauthari aliita Nicholas akiwa anataka kumfuata na aliyejidondosha chini. Nicholas, Nicholas, Alia amezimia, nadhani hali yake inazidi kuwa mbaya zaidi. Anti alipayuka na kumfanya Nicholas amfuate Alia kisha akambeba na kuondoka naye pale huku akimwacha mkewe anayekohoa damu mfululizo pale pale alipokuwa. Kauthari alikuja Auntie Zena na alishangaa namna ambavyo alikuwa anakohoa damu mfululizo. Upande mwingine wa simulizi, tunapaswa kuharakisha figo. Hali yake inazidi kuwa mbaya, hivyo ndivyo unavyopaswa kusema kwa Nicholas. Okay madam, na operation iwe lini? Akauliza Dr. Elia baada ya kuwekewa kibunda chake kwenye simu. Leo usiku, alijibu Alia, na Dr. Elia alitabasamu tu, kisha hapo hapo akawa ameingia anti akiwa na Nicholas. Hali yake haiko vizuri, tunapaswa kuharakisha operation leo usiku ili kuokoa maisha yake. Kivipi ulisema operation itakuwa ni kesho asubuhi? Bado sijapata mtu wa kumpa figo. Hujapata kivipi na Kauthari yupo? Aliuliza anti. Kauthari? Aliita Nicholas na kukumbuka ni kama vile aliona Kauthari akitema damu mdomoni mwake. Alitoka mbio mbio. Nico, aliita Alia kwa sauti ya chini lakini haikusaidia chochote kile. Nicholas alishakuwa kwenye korido akitoka nje ya hospitali. Alikutana na Auntie Zena akiwa na Kauthari. Kauthari alimuita na kumtizama. Uko sawa? Nikikwambia siko sawa utajali? Aliuliza Kauthari na kuutoa mkono wa Nicholas akitangulia mbele. Nicholas alimfuata tena kwa mara nyingine na kusimama mbele yake. Unaumwa eh? Hapana, Alia ndo ambaye anaumwa na niko hapa kwa ajili yake. Kauthari alimpita tena na Nicholas akamrudia Auntie Zena. Auntie, yuko sawa mke wangu? Ndio, yuko sawa, alijibu Auntie Zena ambaye alidanganya kama ambavyo Kauthari alimtaka aseme. Auntie Zena, nimebakisha wiki moja tu kabla ya kufariki. At least nifanye jambo moja jema la mwisho ambalo huenda Nicholas akalikumbuka juu yangu. Hayo yalikuwa ni maneno ya Kauthari na Auntie Zena aliyakumbuka. Mimi naenda nyumbani kwa sasa hivi. Alisema hivyo Auntie Zena alishia pale pale kwenye ngazi na kurudi nyumbani akiwa ni mwingi wa majonzi. Nicholas alimfuata Kauthari ambaye alipewa kitanda na kupumzishwa. Nenda, nitazungumza naye mwenyewe. Yeye atazungumza na Kauthari juu ya kubadilishwa kwa siku ya operesheni. Alimtazama Kauthari na kumuuliza, Kauthari, haumwi wewe? Nilikuona kama umekohoa damu. Itabadilisha chochote kile Nicholas? Ndio, kwa nini isibadilishe? Kama unaumwa, unaumwa si ndio? Nico aliingia Alia kwani alikuwa akiwasikiliza na hakutaka swala la Kauthari lifahamike kama anaumwa. Alia, umefuata nini hapa? Ulipaswa kupumzika. Nimekuja kumuona Kauthari, nataka kujua kama ana hofu kama nilionayo mimi kwa sababu leo usiku ndo operation. Nini? Aliuliza Kauthari akiwa anamtazama Nicholas. Nicholas, hujamwambia? Aliuliza Alia kimbea tu. Uwepo wangu unakukera sana eh? Kauthari akamuuliza Nicholas. Kauthari, maisha ya Alia, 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 kila kitu Alia. Asante kwa kunikumbusha leo. Kama hamtojali naomba mwende nje, nahitaji kupumzika kidogo kabla sijatoa figo zangu, na kama anataka kingine pia aseme, naweza kumpa tu tumbo, maini na moyo pia kama kifungashio eh. Kauthari, kwa nini unaona kila mtu anataka kukuua wewe? Sio nahisi, huo ndio ukweli. Nilishakuuliza hili swali na nitakuuliza tena. Ulishawahi kufuatilia na kujua kama Alia anaumwa kweli au anatumia kila nafasi anayoipata kuniumiza mimi? Nicholas alimtazama Alia ambaye alikodoa macho kweli kweli. Unaongea vitu gani dada? Unaongea vitu gani dada? Kwamba mimi naigiza kuumwa? Nicholas, sihitaji chochote kile kutoka Kauthari kwa sababu anahisi kwamba mimi naongea uongo. Kauthari, Kauthari, kwa nini umpendi ndugu yako? Kwa nini unakuwa na roho mbaya sana wewe? Ndio nataka kusema hivyo, si ndio? Hakuna neno litakalo kutoka kwenye kinywa chako Kauthari, kwa nini umpendi ndugu yako? Kwa nini unakuwa na roho mbaya sana wewe? Ndio nataka kusema kihivyo, si ndio? Hakuna neno litakalo kutoka kwenye kinywa chako likaniumiza tena mimi Nicholas. Dr. Elia alikuwa ameingia ndani na kuwataka waondoke ili Kauthari apumzike. Mimi nitabaki ndani na Kauthari. Sinaweza kufanya hivyo.
Hapana, anahitaji kutulia mwenyewe. Hapana, anahitaji kutulia mwenyewe. Na kuomba umpeleke Alia kwenye wodi yake na yeye. Lakini Nico, aliita Alia na kujishika kichwa chake. Kichwa changu kinaniuma sana. Alijilaza kwenye kifua cha Nicholas na Nicholas alimshika mkono na kuondoka naye. Kwa hiyo unafurahi kuniua kutokana na pesa chache ulizopewa na Alia? Unaongea vitu gani wewe? Aliuliza Dr. Elia. Na hivi ndivyo taaluma yako ya udaktari inavyokutaka wewe uwe, si ndio? Aliuliza tena Kauthar. Naona una pressure tu kwa ajili ya operation, ila utakuwa sawa. Nitajitahidi kadri niwezavyo kuyaokoa maisha yako. Na pesa uliotumiwa leo utarudisha Dr. Elia. Na pesa uliotumiwa leo utarudisha Dr. Elia. Au utarudisha watoto wangu wawili uliowaua kipindi unanitoa damu na kujifanya Alia amepungukiwa na damu. Hivi unajua kwa nini sijamwambia Nicholas chochote kile hadi sasa hivi? Sijui unaongea vitu gani wewe. Kwa sababu baada ya kifo changu nataka aishi kwa majuto hadi siku ya kufa kwake. Hebu pumzika, usiku kutakuwa na operation kwa ajili yako na Alia. Kauthari alimtizama tu bila kumjibu chochote kile, kisha akamefumba macho yake na kulala. Nenda nje au nataka kuniua sasa hivi kabla ya operation. Dr. Elia alimeza mate na kutoka kwenye chumba kile. Wapuuzi nyie. Kumbe yule nesi alikuwa ameniambia ukweli. Hakuna mgonjwa yoyote anataka tu kuniua. Ila acha nife tu, kwani maisha yangu yana faida kwa nani sasa hapa duniani? Alijiuliza Kauthari na kuanza kulia tu mfululizo. Upande mwingine wa simulizi. Halo, najua nilikupigia lakini nakupigia tena, mgonjwa wangu hali yake haiko vizuri, anapaswa kufanyia operation sasa hivi. Bado hujapata ndugu yangu. Nicholas kabla dakika zilikuwa anazidi kwenda ndivyo alivyokuwa anazidi kuchanganyikiwa. Hatimaye usiku ulitimu na hakukuwa na mbadala wote ule. Kauthari alikuwa upande wa kushoto na Ali alikuwa upande wa kulia huku amelazwa kwenye machela. Alia alimtizama Kauthari na kutabasamu kwa kebehi kabisa. Wakati huo Nicholas alikuwa anakishika kitanda cha Kauthari. Tunaenda sasa kwenye chumba cha operation, alisema Dr. Elia akiwa na wafuasi wake wawili ambao tabia zao zinaendana na walikuwa wameshakula pesa kwa ajili ya lililo. Walianza kuvuta kitanda cha Kauthari na Nicholas alikishika kwa nguvu. Tunapaswa kuanza operation sasa hivi, alisema Dr. Elia akiwa anamkumbusha hilo. Kuna hatari yoyote inayoweza kujitokeza wakati wa operation? Mr. Nicholas, nimesha saini fomu. Mr. Nicholas, umesha saini fomu ya kwamba wanaweza kutoka hai au wamefariki. Kuna hatari kiasi gani kwa upande wa Kauthari? Kama hakuna hatari yoyote juu ya Kauthari na chochote kile kikamkuta, na hapa mbele ya Mungu nitakuua kwa mikono yangu miwili. Mr. Nicholas, unanitisha au? Naonekana kama nakutisha hapa. Sasa nakuuliza, unataka tusaidie maisha ya Alia au tuache? Kuokoa maisha ya Alia haimaanishi kwamba ni kutoa sadaka maisha ya Kauthari. Kwanza nimebadilisha mawazo yangu. Kauthari, twende. Kauthari alishangaa kimemkuta nini Nicholas hapa mwishoni mwishoni. Nicholas aliita anti na mamake Alia. Unataka kufanya nini maisha ya Alia yako hatarini na wewe unafanya mchezo hapa, eh? Aliuliza anti. Kwa hiyo hutaki tena kumsaidia binti yangu. Sasa kwa nini hapa matumaini ya kwamba unamsaidia alafu masaa machache kabla ya kifo chake unaniachia hili? Sitaki kumuua yeyote ule kati yao. Hatuwezi kuhatarisha maisha ya Kauthari kwa ajili ya Alia. Unawaza nini? Akauliza Kauthari. Unawaza nini? Aliulizwa Kauthari ambaye alikuwa akiota tu, na aliporudi kwenye uhalisia Nicholas alikuwa amesaini karatasi ya kuingia ndani ya chumba cha operation. Mama nipokee, alisema hilo Kauthari, na kitanda chake kilikuwa ni cha mwanzo kuingizwa ndani. Baba yake aliweka mikono yake mfukoni huku akitizama mbinguni. Tafadhali mtizame binti yetu. Huyu ndio pekee aliyebaki kuonyesha upendo wetu. Kauthari alichomwa sindano na aliambiwa hiyo ni ya usingizi, itakusaidia kifo kisichokuwa na maumivu. Bye bye Kauthari, alisema hilo Alia ambaye sindano yenyewe alimchoma yeye mwenyewe. Utalipa kwa hili. Labda mbinguni, maana duniani imeshindikana, alijibu hivyo Alia. Kauthari taratibu macho yake alikuwa ameanza kufumba kwa machozi mengi, na Alia alitabasamu huku akiwa anachukua yeye kile kisu na kumtoa shuka kishuka kilichokuwa juu yake. Ndo hapa alimuuliza Dr. Elia pamoja na washirika wake wawili. Ndio, ndo hapo hapo, alijibu Elia, na ghafla mlango uligongwa kwa nguvu. Aligeuka kutizama kuna jambo gani, pamoja na wale waliomo ndani ya lango lilikuwa linaendelea kugongwa zaidi. Kuna nini? Aliuliza Dr. Elia na kumtaka Alia aende kitandani akalale. Alia alikimbilia kitandani na Dr. Elia alimpa alama nesi mmoja aende akafungue. Alienda kufungua mlango na Nicholas aliingia ndani. Nimepata mtu wa kutoa figo, ina machi na mnayemtaka. Kauthari, hamjamfanyia lolote ile, si ndio? Dr. Elia alimeza mate na Nicholas aliingia ndani kabisa na kumkuta Kauthari akiwa yuko uchi mezani. Kwa nini anatoka damu? Alimuuliza Dr. Elia baada ya kukuta damu zikiwa zinamtoka sehemu zake za siri. Kwa nini anatoka damu? Alimuuliza kwa nguvu huku akiwa anatoa koti lake na kumfunika. Labda alikuwa mjamzito.
Alijibu Nesi Brenda, naye ndiye alimwambia yote Kauthari ya kwamba ndugu yake na Dr. Elia walikuwa na mpango wa kumuua kwa kumuonea tu huruma. Hapana, sio tena, alijibu Nicholas na kuanza kumuita. Kauthari, Kauthari. Alimuita na kumtoa pale kitandani akimpeleka nje ya chumba cha operation. Alia alikunja ngumi yake kwa hasira na Dr. Elia alipigwa na butwa. Dr. Alex aligeuka na kushangaa kumuona Kauthari pale hospitalini. Kauthari amefanya nini? Anatoka damu huku chini, unaweza kumsaidia mke wangu? Ulimleta hapa kufanya nini? Usiniambie kumtoa damu tena wakati amebakiza wiki chache tu kabla ya kufa kwake. Hivi inamaanisha kwamba umeshindwa kuwa mwema kwa mke wako japo kwa masiku ya machache tu ya uhai wake? Aliuliza Nicholas, na machela alikuwa ameshaletwa na manesi wawili. Nicholas alimlaza Kauthari pale kwenye machela na kumshika Dr. Alex mkono wake. Najua hatuna maelewano mazuri, lakini tafadhali unaweza kuokoa maisha ya mke wangu pamoja na mwanangu. Kama vile unajali hivi, hebu niache. Alimsukuma mkono wake na kuelekea na Kauthari kwenye chumba cha emergency. Kuna nini? Alikuwa na mimba tena Kauthari. Alinibebea mtoto wangu mimi kwa mara nyingine, alisema Nicholas akiwa analia huku akipiga piga hatua zisizokuwa zinaeleweka. Una maana gani unaposema kwamba umepoteza watoto kwa mara nyingine tena? Ile mara ya kwanza wakati anamtolea damu Alia alikuwa na mimba ya mapacha na walifariki wote. Mpuuzi wewe, alisema Baba Kauthari na kumzibua Nicholas ngumi. Yaani huyu akifa tena utampa binti yangu talaka sasa hivi. Sina hata majadiliano na mwanaume ambaye hajui anataka nini kwenye maisha yake. Hukunako ndani ya chumba cha upasuaji Ali alipata kichaise. Alipiga makelele. Haiwezekani. Alipaswa awe hapa na sio huyu mpuuzi ambaye sijui hata ametokea wapi. Acha muhimu hapa ni tufanye operation na lazima wewe tukushone ili waamini kwamba upasuaji ulifanyika, alishauri Dr. Elia. Kauthari anajua machafu yetu sote hapa, badala ya kuanza kama akipona itakuwaje wewe unasema tu swala la operation. Tutasema tu ni kutokana na ulevi wa dawa, hakuna lolote ile ambalo ni la kweli asemalo. Halafu umeongea maongo mangapi na mjengo wako kuamini? Unapaswa kumwaminisha na hili pia, kumbuka hilo. Kwa sasa hivi kama Kauthari atataka kunidondosha mimi chini, nitadondoka na wewe vile vile. Kuchimbiana mikwala kulipita baina ya Alia na Dr. Elia. Kuchimbiana mikwala kulipita baina ya Alia na Dr. Elia. Upande mwingine wa simulizi. Osamani basi nadhani ni majibu ndo ambayo mlikuwa mmebadilisha kwa sababu siku hiyo hiyo kuna alikuwa na jina la Kauthari H Karim na wewe ulikuwa ni Kauthari H Karim. Ila ya kwako H ni ya Hasani na yake ni ya Hussein. Hapo ndipo tulipo mix majibu ya vipimo. Unamaanisha nini? Una kansa, alijibu dokta. What? Hapana. Una kansa, alijibu dokta. What? Hapana. Niliambiwa kwamba nina baridi ya mapafu tu na nikapewa tu dawa. Dawa ulizopewa hazikuwa za ugonjwa wako, ndo maana nimekuomba samani Kauthari. Majibu yalichanganywa tu kutokana na majina yalikuwa yanafanana, alijibu daktari. Mungu wangu. Alishangaa Kauthari alisia ambaye ndiye alikuwa na kansa sasa sio Kauthari wa Nicholas. Bana. Dr. Alex alitoka chumba chake na kutaka kufahamu ni dokta gani alikuwa na Kauthari na ni dawa gani alikuwa amempatia. Alikuwa kwenye chumba cha operation, alijibu baba Kauthari. Aliongea tena na Dr. Elia, alishangaa sana na timu yake. Nenda Brenda. Brenda alienda kufungua mlango na Dr. Alex akawa amemuuliza, mlimpa dawa gani mgonjwa? Alichoma sindano ya usingizi. Sindano ya usingizi? Alikuwa chumba cha operation mkamchoma sindano ya usingizi badala ya ganzi. Nani yuko huko ndani? Dr. Elia. Tutaonana baadaye hili, alijibu Dr. Alex na kurudi akiwa anakimbia ndani ya chumba cha upasuaji. Nesi, vipi Ali anaendeleaje? Aliuliza anti yake Nicholas ambaye wasiwasi wake yeye ulikuwa ni juu ya Alia. Bado hatujamaliza kazi yetu, hivyo kuwa mvumilivu zaidi. Nesi Brenda aliingia ndani na kufunga mlango. Upande wa pili wa simulizi. Mpigia simu Kauthari Hussein Karim. Alihudumiwa tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka huu. Majibu yake ya vipimo hayakuwa sahihi. Kauthari Hussein Karim, kuna nini dokta? Aliuliza mhudumu ambaye alikuwa ameshaandika jina la Kauthari na kulipata. Mwambie majibu ya ugonjwa wake wa kansa tuliokuwa tumempa sio sahihi. Tulimix majibu, anapaswa kuja hospitali kwani yeye alikuwa tu na baridi ya mapafu. Sawa. Simu ya Kauthari iliita na ilitia mkononi mwa mamake na Alia. Alitazama kama kuna yote yule ambaye alikuwa anamtizama na alikuta kila mtu yuko busy na mambo yake. Alisogea kidogo pembeni na kupokea simu yake. Hello? Naitwa Alice, anapiga simu kutoka hospitali ya Heaven. Ndio. Tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka huu kuna majibu yako ya vipimo tulikuwa tumekupa. Tunaomba radhi kwa kuwa majibu tulichanganya. Unamaanisha nini? Sijakuelewa. Ndio, kama nilivyokuwa nimesema tulichanganya, huna ugonjwa wa kansa. Narudia kusema tunaomba radhi tena kwa mkanganyiko huo. Nini?
Hana kansa? Akauliza kwa sauti kubwa sana hata akajishtukia mwenyewe. Nazungumza na nani kwani? Mimi ni mama Kauthari, amelala, akiamka nitamwambia aje hapo, ila usipige tena namba hii hapa maana utamshtua. Sawa, nakushukuru. Tafadhali muwaishe ili aweze kupata dawa sahihi za ugonjwa alionao. Mama Ali alikata simu na ni kama vile alikuwa ameona sasa Mungu hayuko upande wao kwa kila kitu. Kwanza ameponea chupuchupu kwa kutolewa figo na sasa hivi hata ile tumaini la ugonjwa ambao walidhani kwamba utamuua pia halipo. Kauthari alitolewa chumba cha emergency baada ya lisaa kupita na kila mtu alimsogelea. Tumefanikiwa kumuokoa Kauthari lakini amepoteza tena mtoto kwa mara nyingine tena, alisema Dr. Alex na kuwapita, kwani alikuwa na hasira kweli kweli na alichafuka damu karibia nusu ya koti lake kwa upande wa mbele. Nicholas alimtizama Kauthari ambaye alikosa nuru usoni mwake na akiwa amelala kabisa bado hajapata fahamu zake. Jamani, usiku umeshakuwa mwingi sana, kwa nini tusiende kupumzika? Aliuliza anti, na ghafla alikuja Linda akiwa na gauni lake la kulalia. Kauthari yuko wapi? Alimuuliza Nicholas moja kwa moja. Yaani una adabu wewe. Umethubutuje kuja ukiwa uchi hospitalini? Akaulizwa hivyo na anti. Babake Kauthari alivua koti lake na kumvesha kwa juu. Hicho sio kilichonileta hapa. Kauthari yuko wapi? Nasikia mnamfanyia operation kwa ajili ya kumtoa figo. Hivi nyie hamuoni kama Kauthari anaumwa au? Kauthari yuko salama na hajafanyia operation yote ile, alijibu baba Kauthari. Mwongo, nimeenda nyumbani kwake na Auntie Zena ameniambia mimi mnamfanyia upasuaji wa kumtoa figo. Hivi mnafahamu kwamba Kauthari ana kansa na amebakisha wiki moja tu kabla ya kufariki kwake? Familia nzima ilikodoa macho kwa mshangao, ila mama Alia aliona mpango wake na mwanae wa pekee umeshaenda kuharibika mazima. Nini? Akauliza baba Kauthari. Ana kansa? Aliuliza anti, naye pia akiwa anashangaa. Nicholas ndo alibaki katika hali ya mshtuko hadi kushindwa kuzungumza zaidi ya macho tu kutanuka kwa hofu kweli kweli. Alikumbuka namna jinsi ambavyo mara nyingi sana Kauthari amekuwa akimwambia anakwenda kufa, anakwenda kufa. Hata mara mwisho alipokuwa akikohoa damu alitoka na kumfuata Dr. Alex. Kauthari ana kansa. Dr. Alex alikuwa ameketi kwenye kiti chake na kutizama ua alilokuwa amepewa na Kauthari likiwa liko mbele yake. Aliinua macho yake na kumtizama Nicholas ambaye alifikia lile ua na kulichukua. Ha? Kwa hiyo unafahamu ya kwamba mke wangu ana kansa na hujaniambia? Kwa nini kuambia? Kwani tuna ukaribu gani mimi na wewe? Akauliza Dr. Alex na kumnyang'anya lile ua akarudisha mezani. Mimi ni mume wako, ulipaswa kuniambia. Hapana, mgonjwa ana haki ya kuchagua nani anataka ajue hali yake, kwa hiyo nilifuata kile ambacho mgonjwa wangu alitaka. Kaa mbali na mke wangu. Alisema hilo Nicholas na kuchukua lile ua kwa nguvu lililokuwa liko mezani kwa Dr. Alex. Dr. Alex alikuwa anataka kumfuata ila aliingia ndani daktari mkuu ambaye alitaka maelezo ya nini kinaendelea katika hospitali yake. Upande wa Kauthar alikuwa ameanza kupata fahamu taratibu na aliona kivuli cha mtu kikiwa kipo juu ya uso wake. Kauthar, Kauthar unanisikia? Kauthar alikuwa ameanza kusikia sauti ya Linda. Alifumbua macho yake vyema na alimuona Linda peke yake ndani ya kile chumba. Umekufa? Aliuliza Kauthar kwa mshangao. Nimekufa? Aliuliza Kauthar kwa mshangao. Oh Mungu wangu, umeamka shogangu? Aliuliza Linda. Sisi sijafa? Akauliza Kauthar kwa kigumizi na kushika sehemu za mwili wake unapokaa figo. Hujafa, uko hai shogangu. Nini kilitokea? Aliuliza Kauthar. Ni miujiza tu. Nicholas alipata mtu wa kumpa Nicholas alipata mtu wa kumpa hali ya figo kabla hawaja kuchukua figo yako. Kauthar baada tu ya kusikia jina la Nicholas alivuta mdomo wake kisha kauliza, yuko wapi? Polisi. Polisi? Kafanya nini tena? Ameua mtu? Akiuliza Kauthar kwa uoga. Hapana. Ila dokta aliyekuwa anakufanyia operation. Kabla Kauthar hajapewa sababu ya kwa nini Nicholas yuko polisi, aliingia ndani Alia akiwa yupo kwenye kiti na anasukuma na mama yake. Kauthar akamtazama na kufyonza kisha akaikumbatia mikono yake. Unataka nini? Nimekuja kukutizama kama uko salama na dadangu. Embu acha maigizo yako bana. Nicholas, embu acha maigizo yako bana. Nicholas hayuko hapa. Oh, well. Alijibu Alia na kuinuka kutoka kwenye kiti. He, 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 he. Linda alimtizama kuanzia juu mpaka chini akiwa anamshangaa na kumuuliza Kauthar, si amefanyia operation huyo? Oh, kumbe hujamwambia hata shoga yako kwamba kila kitu kuhusu mimi ni feki kuanzia damu hadi kutaka kwangu figo jamani? Akauliza Alia. Huyu mala anasema nini? Aliuliza Linda akiwa anachaluka na kutaka kumfuata Alia ila alizuiliwa na mama yake. Ah, ngoja, hivi rafiki yako ngoja kwanza, hivi rafiki yako amekwambia tena ya kwamba mimba yako nyingine imetoka tena? Aliuliza Alia. What? Mimba? Oh, hujamwambia kwamba mimba nyingine imetoka usiku wa kuamkia leo? Anaongea nini huyu? Akauliza Kauthari. Kauthari, unaona Mungu mwenyewe hayuko radhi wewe kubeba mimba ya Nicholas, na ndio maana kila unapobeba tu mimba inatoka. Huyu ni mtoto wa tatu sasa hivi, Huyu ni mtoto wa tatu sasa hivi anauawa na huyo Nicholas. Alafu kwa namna jinsi ulivyo mpuuzi bado utamsamehe na kurudi kwake tena. Linda, nilikuwa na mimba. Ndio, haikuwa ya muda mrefu, nadhani ni siku Nicholas alipokuwa amekuja wakati tumewaita wale strippers wale. Nicholas alikuja? Ndio, alikuchukua ukumbuki? Akauliza Linda, na sasa Kauthari alijua ya kwamba hakuwa akiota, kwani alihisi ni pombe zake tu kumwona Nicholas badala ya strippers. Hata aliporudi nyumbani Nicholas alimfokea na kumuuliza kwa nini alimwachia hela japo yeye hakuelewa ilikuwa na maana gani. So nilikuwa na mimba? Alimuuliza tena Alia. Alia alitazama kucha zake na kumwambia, si ndio kama ninavyosema ulikuwa nayo na sio tena sasa hivi. Vizuri kahaba wewe, alijibu Kauthar na kuchomoa mpira wa drip uliokuwa kwenye mkono wake. Alimfuata Alia na kumkamata kichwa chake kisha akampigiza kwenye chuma cha kitanda. Unafanya nini binti yangu? Aliuliza Miss Maria, na alipotaka kumfuata Linda alimkamata nywele zake na kumfuta. Unaenda wapi kiherere wewe? Na kutaka unayemfichia mwanao maovu. Sasa mbiriga mbiriga lilianza pale ndani na nesi mmoja aliweza kulionea dirishani. Niacheni. Alikaa mlangoni na alishangaa mlango umefungwa. Umefanywa operation si ndio? Aliuliza Kauthar na kumpuruta Alia ambaye alikuwa yuko chini akimvua nguo ya pale hospitali kama ameivaa. Oh, vizuri. Wamekushona vizuri sana ise kulingana na uigizaji wenu. Alisema hilo Kauthar na kumkanyaga pale alipokuwa ameshonwa kwa kumsindilia mateke ya nguvu. Ah, Alia alianza kulia kama kichaa. Miss Maria, ni vibaya kama mwanao atalala wodini na wewe. Miss Maria, ni vibaya kama mwanao atalala wodini na wewe ukaona tembea tembea nje. Mnapaswa kulazwa wote, nitakuwa vizuri. Linda alimpiga kichwa cha mdomo kilichopelekea hadi kupasuka kwa lips zake, na wakati huo tayari ashakuwa na ngeo kubwa sana usoni. Vunja mkono, alishauri Linda akiwa anamwambia Kauthari. No, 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 hapana, msaada. Ali alianza kupiga kelele na Kauthari aliukamata mkono wake wa kushoto na kuvunja, na ndivyo ilivyokuwa kwa mama yake pia. Mlango ulivunjwa na walinzi waliingia ndani wakienda kumshika Kauthari na Linda. Kauthari alijilazimisha kwa kujifanya kwamba amezidiwa na Linda aliona awe usinitanie, kuzimia tu, na yakazima pale pale. Kuna nini? Kauthari alita Dr. Alex akiwa anamuwahi na kumtoa kwa mlinzi aliyekuwa amemrudisha kitandani. Nakufa mimi, nakufa jamani, saidieni. Nicholas aliingia ndani na alishangaa namna jinsi vitu vilivyovurugika na damu zilikuwa zimetapakaa. Nani ambaye aliwaingiza ndani? Aliuliza Dr. Alex kwa kufoka. Na alipomtizama Kauthari, Kauthari alifungua macho yake na kumkonyeza kisha akayafunga tena. Kauthari aliita Nicholas akienda kumvuta Dr. Alex na kumrudisha nyuma. Nico! Aliita kwa sauti Alia akimuita akiwa yuko chini. Nini kimetokea hapa? Aliuliza Nicholas akitaka kumfuata Kauthari, akajikolesha kwa nguvu na kumshika mkono. Kauthari, doctor! Aliita Nicholas na kumbeba Kauthari kutoka pale kitandani. Kauthari alimzomea Alia kwa kumtolea ulimi nje na kufumba macho yake. Nico! Aliita Alia ila aliachwa pale chini huku manesi wakisaidiana kumbeba yeye na mama yake. Raha sana. Ina maana mimi sio dokta? Aliuliza Dr. Alex akiwa anamshika bega Nicholas. Usinishike wewe, alisema Nicholas na dokta mkuu alifuata. Kuna tatizo? Wewe na hiyo hospitali yako yote mnakwenda kufa kwa pamoja. Nicholas alimwambia hilo na kutoka na mke wake mpeleka ndani ya gari na kumlaza. Kauthari, Kauthari, Linda, alisema Kauthari na Nicholas alimtizama. Kamlete Linda. Uko sawa wewe? Akauliza Nicholas. Ndio, kamlete Linda. Nicholas alifunga mlango na kumrudia Linda. Alimbeba na yeye na kumleta ndani ya gari. Uko sawa wewe? Aliuliza Linda na Kauthari alimkonyeza tu. Tunaenda hospitali nyingine. Simuamini kabisa yote hapa. Nicholas aliingia ndani ya gari na kuwageukia akiwatizama. Nataka kwenda nyumbani. Kwenda nyumbani? Ulikuwa umepumzishwa wewe, unataka kwenda nyumbani kivipi? Nimesema nataka kwenda nyumbani, hata hivyo siko tayari kutibiwa na yeyote ule isipokuwa Dr. Alex tu. Nicholas aligeuka na kumtizama Kauthari. Unasemaje? Unanipeleka nyumbani au nishuke kwenye gari lako? Akauliza Kauthari na kufungua mlango wa gari. Nicholas alimtizama tu kwa hasira na kumwambia, funga mlango, kisha akawasha gari na Kauthari naye akafunga mlango. Upande mwingine wa simulizi. Oh, umerudi jamani. Nimekesha usiku mzima nikikuombea tu binti yangu utoke salama. Niko sawa Auntie Zena. Utanisamehe kwa sababu nilishindwa kutunza siri yako. Umemwambia Nicholas? Aliuliza Kauthari akiwa anamtazama Nicholas ambaye alikuwa akizungumza na simu yake huku akiwa anaingia ndani. Hapana, nimemwambia rafiki yako. Nimwambia Nicholas. Alisema hilo Linda na kutabasamu. Linda, okay sorry, lakini nilipaniki. Nilikuwa kama nimechanganyikiwa baada ya kusikia huko chumba cha operation wakati unaumwa zako mwenyewe. Kauthari aliita Nicholas akiwa mlangoni. Mpuzi wewe. Alisema hilo Kauthari na kuelekea ndani akimfuata Nicholas. Ripoti yako iko wapi? Ripoti gani? Aliuliza Kauthari. Ya kansa. Alijibu Nicholas na Kauthari alimtizama kwa sekunde kadhaa kisha akamjibu. Haina haja, nakufa tu wiki inayofuata, hata usihangaike. Naonekana kama nahangaika hapa. Nipe ripoti yako.
Sijui nimeweka wapi, alijibu Kauthari akiwa anataka kukunja mikono yake, na ghafla tu kalivutwa na Nicholas akapeleka chumbani kwake. Nipe hiyo ripoti. Kauthari alielekea chini ya kitanda na kubinua kitanda kisha kama ameitoa na kumpatia. Na kupigia picha kisha na kutumia sasa hivi. Tafadhali angalia kama kuna namna yote ya kufanya awe sawa, haijalishi unahitaji kiasi gani. Alisema hilo Nicholas na alirudisha simu yake sikioni na akawa ametoka na ile ripoti. Kama linajali kweli, kumbe upuuzi tu. Kwanza nitalikomesha hii wiki kabla sijafa, atajua maharage ni mboga. Nicholas alirudi kumuuliza Kauthari kuhusu dawa anazotumia. Sawa dokta, na kutumia sasa hivi. Alikata simu na kumwambia, nipe dawa au mpaka tuanze kuvutana vutana tena sasa hivi hapa. Yaani nakushangaa kwa nini uko hapa wakati mchumba wako atakuwa na hemea oksijeni sasa hivi. Mambo yangu yakuhusu. Na wewe yangu hayakuhusu vile vile. Unani? Kauthari alianza kujikolesha baada tu ya Nicholas kuanza kumsogelea, na sasa alikuwa ameshapata njia ya kumfanya Nicholas apoe juu yake. Unaona kabisa unaumwa ila bado unabishana bishana hapa. Hebu nipe dawa nimesema. Kauthari alienda kwenye dustbin na kutoa vichupa vile vya dawa kisha akampatia. Umesha meza vya leo? Nicholas, ina faida gani bwana? Mimi naenda kufa, sitaki hata kujichosha mimi sasa hivi na madawa. Nicholas alimtazama na kumuuliza, unakunywaje? Nicholas, bwana mimi unakunywaje mpumbavu wewe? Akauliza kwa kufoka na sauti ambayo Kauthari hajawahi kabisa kuisikia wala sura ambayo hajawahi kuiona toka wajuane. Hicho cha shika toa mwenyewe. Nicholas alimpatia Kauthari akawa ametoa vidonge kadhaa kwenye vibobo vyote viwili kisha akamrudishia. Usicheze na mimi tena siku nyingine mpumbavu wewe. Nicholas aliondoka na Kauthari alitupa vile vidonge chini kwa hasira. Mpumbavu mwenyewe. Alisikia miguu ikirudi na mbio mbio alinama chini akianza kuokota vidonge vyake. Upande mwingine wa simulizi, kila kitu kimeanza kuharibika Alia. Huyu mpuuzi Nicholas ameenda kufungua kesi mahakamani juu ya hospitali yetu. Na sasa hivi ninavyoongea na wewe, bodi ya madirector ipo kwenye kikao cha dharura. Unamaanisha nini? Wakigundua kila kitu kilikuwa fake, tutakuwa tupo kwenye matatizo makubwa sana. Excuse me? Utakuwa kwenye matatizo na nani? Wewe ndiye ambaye utakayekuwa kwenye matatizo, kwa hiyo kwa ushauri wangu ukimbie tu. Unamaanisha hutaki kunisaidia? Kukusaidia kwenye lipi? Nimesha kulipa pesa za kutosha sana kwa ajili ya kumuua Kauthari na mpaka muda huu yuko hai, na nikwambie tu nina ushahidi wa vipimo ya kwamba nilikuwa nimeishiwa na damu na pia figo yangu ilifeli. Hivyo usitegemee kwamba utaondoka nchini na mimi. Never. Mimi ni muhanga mwingine tu wa ubovu wa hospitali yenu. What? Kwa hiyo fikiria kwa umakini sana kabla ya kutaka kuropoka ropoka chochote kile. Sitasahau ile Alia. Na usije kabisa ukanisahau mimi pia. Alitoa kiapo hicho Dr. Elia kabla ya kuondoka pale. Shenzi, ujinga, upuuzi huu. Alia alita Miss Maria kwa sauti dhaifu sana. Alia aligeuza shingo yake na kumtizama mama yake ambaye yuko kitanda cha jirani. Kauthari haumwi hata hivyo kansa. Kivipi? Akauliza Alia hadi akainuka kwa ghafla na tumbo likamuuma. Nilipokea simu yake, kuna nesa alikuwa amenipigia na kusema alichanganya majibu, hana kansa. Hana kansa kivipi jamani mama? Nilimuona mimi, nilimshuhudia kabisa akiwa anakohoa damu. Alisema ni baridi ya mapafu. Baridi ya mapafu? Akauliza Alia akiwa anatoa macho na kukumbuka dawa alizokuwa amempatia Kauthari kwa kuzani kwamba anaenda kumaliza ni ya kumtibu baridi kwenye mapafu, kwani alipewa na Dr. Elia na kuambiwa ndio dawa pekee alizokuwa amezipata kwa haraka. Ha? Hii inamaanisha nini mama? Kwamba badala ya kumuua Kauthari nilikuwa nampatia tiba? Unamaanisha nini? Akauliza Miss Maria. Nilimbadilishia dawa zile za kansa alizokuwa amepewa na nikataka kumuua haraka asikae hai hata huo mwezi ule alikuwa amepewa. Upande mwingine wa simulizi. Dawa sio za kansa? Aliuliza Nicholas akishtuka. Ndio. Yaani bobo na dawa ya kansa lakini vidonge vilivyopo ndani yake sivyo. Hebu ngoja daktari na kurudia. Alisema ni hilo Nicholas na kukata simu akamfuata Kauthari. Kauthari aliita kwa sauti kubwa na alimuona Sabrina akiwa na Linda wakinywa juisi. Nani alikupa hizi dawa? Dr. Alex. Kwa nini? Alikwambia ni za nini? Ni za kansa au? Akauliza Kauthari. Pumbavu. Hivi kwa nini hospitali inacheza na maisha ya watu namna hii? Mbona sikuelewi? Alijibu Kauthari. Sio dawa za kansa hizi. Kivipi? Unamuuliza nani kivipi? Wewe si ndio mjinga unayepewa dawa na unakunywa tu pasina kusema lolote lile. Hivi ngoja, kwa nini ulikuwa umenificha kwamba unaumwa? Akauliza Nicholas akitaka kumwasha hata makofi pale pale. Kauthari akajikolesha na hichi kilikuwa ni kikohozi cha umbea tu. Pumbavu wewe. Kujikoleshe koleshe tu kila unapokuwa unanijibu upuuzi. Ulikunywa zile dawa? Ndio, si ulinilazimisha ninywe mimi, alijibu Kauthar na Nicholas akawa ameondoka zake. Upande mwingine wa simulizi. Hapa Mimi nilimpa Kauthari vidonge sahihi kabisa, tena nilivichukua kaunta na nilitoa pesa zangu mimi. Nililipia mimi mwenyewe. Unaniambiaje dawa hazikuwa zenyewe? Akauliza Dr. Alex baada ya kuitwa na Dr. Mkuu. Hii imekuwa too much Dr. Alex, na hospitali yetu imefungiwa hadi pale uchunguzi utakapokamilika. Lakini dokta na manesi wote vyeti vyetu vimefungiwa pia, hatuwezi kufanya kazi hospitali yoyote ile hadi uchunguzi utakapokamilika. Jamani, na hii inaenda kwa wafanyakazi wote hapa. Kila mtu akusanye kilicho chake, tumepewa masaa mawili tu tusiwe hapa. Na vipi kuhusu wagonjwa sa dokta? Akauliza nesi mmoja ambaye alikuwa na miongoni mwa wahudhuriaji wa kile kikao. Nimeshazungumza na hospitali jirani, watakuja kuwachukua hapa. Sisi tunachopaswa kufanya ni kuondoka tu hapa, tuanze kukusanya vitu vyetu tafadhali. Dokta, ina maana kwamba hadi sisi walinzi wote hatuhitajiki hapa na haturuhusiwi kuondoka na chochote kile isipokuwa vitu vyetu tu, na vitakaguliwa kabla ya kuondoka. Na kuhusu mshahara wa mwezi uje, maana leo ni siku ya 12, tutalipwa kweli? Bado bodi inajadili ile swala. Kwa kuwa wana namba zetu watatujibu, ila msijali, nitahakikisha kwamba tunapata haki zetu. Tunashukuru dokta, walijibu wote na kupiga makofi ya kumshukuru. Upande mwingine wa simulizi, weka Kauthari. Ah, Nicholas, nini mbona kuanzia jana uniache hata kwa amani wewe? Akauliza Kauthari akiwa anajigeuza kutoka kitandani. Wewe tangu lini ukawa na miaka 27 wewe? Au wapi imeandikwa? Hapa na huu urefu wa futi 7 umeutolea wapi wewe? Ah, mimi sijui bana, niache nilale. Alijibu Kauthari, na kabla jalala aliulizwa, nani alikupa ile ripoti? Nicholas, niache nife kwa amani basi jamani, nataka kulala. Kauthari alipiga kelele kwa nguvu na Nicholas alikabeba akakatoa kitandani na kukapeleka bafuni huko, aliwasha bomba na kukamwagia maji. Nicholas alianza kulia. Kauthari na Nicholas alizima maji. Haya, nani amekupa ripoti? Akauliza Nicholas. Dr. Alex, alijibu Kauthari, na Nicholas alimwacha na kuondoka zake. I say, kinakwenda kunuka tena kwa bwana Dr. Alex. Mpaka hapo msikilizaji, wakati umefika mwisho wa sehemu ya 3. Baki na mimi tuendelee kupata burudani na kuburudika na simulizi yetu tamu kweli kweli, The Black Heart, Moyo Mweusi, kutoka Bibi Salma Rashid Ramadhan. Ndio mtunzi wa simulizi yetu, director wenu kwenye mamaiki kuendelea kuletea mkasa wa kusimua na wenye utamu wake wa hela yote. Mimi director wenu Simulizi Mix ndo andaaji wa simulizi. Tupo pamoja katika sehemu ya 4 kuendelea kufuatilia kisa hiki na kujua mwisho wake utakuwa ni nini. Mpaka wakati huo, bye bye. Karibu msikilizaji katika sehemu ya 4 simulizi Moyo Mweusi. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya 3 ni pale ambapo Kauthari alikuwa anaongea na Nicholas. Wewe Kauthari, Nicholas, ni nini mbona kuanzia jana huniachi kwa amani? Akauliza Kauthari akiwa anajiuzia kutoka kitandani. Wewe tangu lini ukawa na miaka 27? Wapi imeandikwa? Aliuliza Kauthari na kujaribu kuinuka kutoka kitandani. Hapa na huu urefu wa futi 7 umetolewa wapi? Ah, mimi sijui bana, niache nilale. Alijibu Kauthari, na kabla hajalala kaulizwa, nani alikupa ripoti? Nicholas, hebu niache nife kwa amani jamani, nataka kulala. Kauthari alipiga kelele kwa nguvu na Nicholas alikabeba akakatoa kitandani na kukapeleka bafuni huko, akawasha bomba na kukamwagia maji. Nicholas alianza kulia Kauthari, Nicholas akawa amezima maji. Haya, nani amekupa ripoti? Akauliza Nicholas. Dr. Alex, alijibu Kauthari, na Nicholas alimwacha na kuondoka zake. Kilichoendelea msikilizaji, tuna pamoja katika sehemu ya 4 tupate kujua ndani ya Moyo Mweusi kulikuwa na nini. Aliandika simulizi yetu ni Salma Rashid Ramadhani, anayekusimulia si mwingine bali mimi hapa, ON Director kutoka hapa Simulizi Mix. Endelea kubaki na mimi mpaka mwisho wa simulizi yetu kuendelea kupata kujua nini kilijiri. Subscribe YouTube channel ya Simulizi Mix, tucheki WhatsApp 0677 062012 upate kupewa link ya kwenda kwenye WhatsApp channel yetu ambako kuna wadau wetu wengi sana wanakuwa wanapata taarifa na mambo yote yanayotokea moja kwa moja kutoka hapa Simulizi Mix. Tena pamoja kujua nini kilijiri zaidi katika sehemu ya 4. Yaani li Nicholas sijui likoje. Alalamika Kauthari na kutoka bafuni akiwa amelowana chepe chepe. Kauthari aliita Linda na Kauthari alifungua mlango. He, wewe na mumeo mna nini labda? Maana kanipita na kikumbo kule kidogo amwage supu yangu. Hey, bo, wewe vipi mbona umelowana tena? Kauthari alimtizama tu bila hata kumjibu chochote kile. Upande mwingine wa simulizi. Sawa, nimekuelewa, lakini sasa lazima mgonjwa awe hapa ili tuweze kumpima tena. Ah, kumbe nimemwacha. Akauliza Nicholas ambaye alikuwa amefika na kumuelezea daktari ya kwamba mkewe hana urefu wala umri uliokuwa umeandikwa pale, na alikuwa amemhoji kama fomu ile itakuwa ni yake yeye ikiwa imetoka katika hospitali nyingine. Lakini dokta, kwa mfano, kama kweli hana kansa, kwa nini sasa awe anakohoa damu? Bwana Nicholas, ndio maana nikakwambia kwamba mlete ili tuweze kumfanyia vipimo kwa usahihi, na swala la kukohoa damu si lazima kansa tu. Yako magonjwa mengi sana ambayo yanaweza kumfanya mkeo akapitia hali hiyo.
Ila cha muhimu zaidi ni aje hapa tuweze kumfanyia vipimo ili tuwe na majibu ya aina moja. Sawa, naenda kumchukua. Na kwa mfano sasa ikiwa ndo hivyo tena kansa kweli ambayo imeandikwa hapa, anaweza kusaidika? Akauliza na Nicholas. Kama nilivyokujibu awali, hii ni stage 4, hawezi kabisa kusaidika. Kabisa kabisa. Akauliza tena Nicholas, Dr. katabasamu. Kamlete mkeo, mimi naamini Mungu atatusaidia, tuna haya majibu huenda asiwe yake. Nitafurahi sana kwa kweli. Basi ngoja nikamlete. Hii na kuachia, si ndio? Ndio, unaweza kuiacha tu hapo. Alijibu Dr. na Nicholas kama ameondoka kisha pumzi yake. Upande mwingine wa simulizi. Jamani, kwani Nicholas ataacha lini mimi roho mbaya yake jamani? Hivi kweli wewe na hali hapa bado anakumwagia na maji ya baridi asubuhi asubuhi? Yaani naona kama anaona nachelewa kufa na nataka kunimalizia kabisa mimi. Alijibu Kauthali, na mlango ulifunguliwa taratibu na wote wakawa wamegeuka kutizama. Tembea taratibu mke wangu. Anti yake Nicholas akawa amemleta Alia nyumbani akiwa amemshika mkono wake. Lakini anti, ungetuacha tu twende nyumbani kwetu, hapa naona kabisa maisha yangu na mama yangu hayatakuwa salama. Nataka nimuone huyo ambaye anataka kuhatarisha maisha yenu ni nani. Ingieni tu, hii ni nyumba ya anti yangu Nicholas, sio ya yote yule. Kauthar na Linda hawakutoa neno lolote kabisa, walibaki wakiwa wanatizama tu hadi walipokuwa wameingia ndani ya chumba kimoja. Na hapa eka eka unayo, yani hadi siku zako za mwisho za kwenda kaburini, wewe shogangu, kufa tu upumzike huko kwa kweli yani. Alisema Linda na Kauthar akacheka. Nikapumzike wapi na hata sijui kibla kimegeukia wapi. Nakwambia sina heri mimi, sio duniani wala ahera. Walicheka wote na kupashana mikono yao. Bora hata mimi nimeenjoy duniani kwa kweli. Hata nikichomwa huko sina masikitiko, kimbembe kiko kwako mama. Heka heka toka duniani hadi mbinguni. Kauthar akacheka na shogile wake huyo, na mlango ulipofunguliwa wote walibaki kimya, huku Linda akiwa anajifanya kumpozea supu iliyokuwa mezani. Nicholas aliwapita haraka haraka na kwenda chumbani kwake. Mbio zote hizo kumkimbilia mchumba wake tu. Ila we nawe una moyo. Yaani ingelikuwa mimi Nicholas angelikuwa na mwaka wa 5 huyu yuko chini ya kifusi na mimi nyampara gerezani. Maana hata huko jela kwenye angelikoma na kwambia. Nani anajali bwana, dhambi zangu zinatosha tu, sitaki kubebeshwa madhambi ya mtu mwingine tena kwa kumuua mimi hapa. Alijibu Kauthar, na Nicholas alipokuwa anatoka alisemeshwa na anti yake. Nicholas, Alia ametoka hospitali, hebu njoo umtizame, yuko hapa ndani. Nitakuja anti, niko busy kwa sasa. Makubwa. Nani ambaye kamweka busy leo zaidi ya mchumba wake? Akauliza Linda, na Nicholas alikuja akaweka pochi ya Kauthar mezani. Hebu simama hapo. Alimwambia hilo Kauthar huku akiwa anafungua nguo aliyokuwa ameitoka nayo chumbani, na ilikuwa ni dela. Kuna nini? Akauliza Kauthar akimtizama Nicholas. Amka uvae hapa. Tunaenda wapi kwani? Alimuuliza swali la pili na kuinuka alipokuwa ameketi kwa kivaa dela lake juu ya gauni lake la kulalia. Hospitali. Unaenda kupimwa tena kwa sababu majibu yako hayaeleweki. Kivipi? Akauliza Kauthar na kukohoa tena mara hii kabla hajaweka mkono wake. Nicholas alikuwa ameshaweka mkono wake na kumruhusu akohoe tu. Kauthar alimtizama kwa mshangao na ndivyo ilivyokuwa kwa Linda pia. Tayari? Aliuliza Nicholas, na Kauthar alitikisa kichwa chake. Nicholas alitoa mkono wake na kumpa handkerchief. Atwende tukutane na foreni huko. Sawa, alijibu Kauthar, na Nicholas akambeba pochi ya Kauthar na kuondoka naye. Ni maigizo gani ambayo ametokea mbele ya macho yangu? Au anaenda kumuua nini? Alijiuliza Linda na kukwapua pochi yake kutoka mezani kisha naye akamtimua mbio kuwafuata. Ali alikuwa mlangoni na mamake wakitizama tukio lile. Kila kitu kilianza kwenda vizuri, yani kila kitu kilikuwa sehemu yake sahihi, lakini ghafla tu mambo yote yanaharibika na kuwa mabaya. Usijali binti yangu, huenda amepona kufa kwa muda huu, lakini bado Nicholas hampendi. Au una nafasi nyingine ya kuwa karibu na Nicholas, na hilo pekee ndilo lengo letu. Kumbuka mali zote za Nicholas zinapaswa kuwa zako. Napaswa kubeba mimba ya Nicholas. Wazo zuri sana, alijibu Miss Maria na kumtizama mwanae. Upande mwingine wa simulizi. Hapana. Una uhakika maswali yote niliyokuuliza majibu yake ni hapana? Ndio dokta, huko kote huko ulikoshika hapana maumivu. Sawa, alijibu dokta na kumtizama Nicholas. Kuna uwezekano akawa hana kansa huyo. Kima ukweli? Akauliza Nicholas hadi machozi yalimtoka. Hebu ngoja dokta, mbona sikuelewi? Kwa nini kansa yangu imeenda wapi? Akauliza Kauthari. Naomba nifuate kwa vipimo zaidi. Nicholas, mbona sielewi mimi? Akauliza Kauthari akibaki anashangaa. Nicholas akamshika mkono na kumwambia, yale majibu kuna uwezekano yasiwe yako. Majibu ya kansa? Ndio. Lakini nakohoa damu. Kuna uwezekano ni ugonjwa mwingine tuna sio kansa, ndio maana daktari anataka kupima zaidi ili kuwe na majibu ya uhakika. Kauthari alimtazama Nicholas ambaye alikuwa akibubujisha machozi mbele yake. Mimi naamini huna kansa mke wangu. Naamini hilo kabisa. Umenitaje? Akauliza Catherine. Doctor alikuja tena akimtaka mfuate. Upande mwingine wa simulizi, Mr. Nicholas unaweza kuingia.
Na mimi, alijibu Linda na wote waliingia ndani. Tutafanya njia hii hapa ni rahisi zaidi, inaitwa endoscopy. Tutaingiza kamera ndani ya mwili wake kwa kupitia mdomoni. Hapo tutaweza kutambua eneo husika kama limeharibika na majibu yake yatatoka hapa hapa. Kamera inaingia wapi? Akauliza Kauthar akiwa anakodoa macho yake. Dokta, una sindano ya usingizi, huyu ni mwoga sana huyo. Hapa atashikika hapa, alisema Nicholas. Mtajikaza, nataka kuona na kusikia. Njoo ushike mkono wangu hapa huku na Linda ashike huku. Kauthar hayumi kabisa, kifaa chenyewe wala sio hata kikubwa. Kuwa na amani, tuliza tu hofu. Sawa. Haya, alijibu Kauthar na alipokuwa amekiona tu alimsemesha Nicholas. Nicholas, nikimaliza pata nilio sklimwe. Na Linda ndio shogangu. Haya, tulia basi tuone sasa. Haya, alijibu Kauthar na alipoambiwa atanue mdomo wake aliuliza tena. Dokta, kwa mfano nikimeza itakuwaje? Kauthar, kama unaogopa njia hii hapa, kwa nini tusijaribu kwa njia nyingine? Njia gani? Akauliza Kauthar, na mwishowe alionekanika akiwa ametanua miguu yake na kamera ile ikawa imeingizwa kupitia sehemu zake za haja kubwa. Kulikuwa na skrini mbele ambayo ilikuwa inawezesha kuona. Dokta, aliita Kauthar na Nicholas alimbusu mdomoni akamtuliza uoga. Alimbusu zaidi na zaidi hadi dokta alipokuwa amemaliza shughuli yake. Haya, tunaweza tukaanza sasa kutizama kwa pamoja. Nicholas alijitoa mdomoni mwa Kauthar ambaye alijionea kama miujiza tu kwake. Hapa unaweza ukaona utumbo uko safi kabisa, maini yako safi, figo nazo pia ni sawa kabisa. Sasa tunaenda kwenye mapafu. Daktari alitazama zaidi na zaidi na alitabasamu. Hana akauliza Nicholas. Mpe ile huduma, nataka nitoe. Lakini ungenipa majibu kwanza. Nicholas, sawa. Alijibu Nicholas na kusogeza ulimi wake na kumbusu Kauthar. Tayari, alijibu dokta. Ehe, imekuwaje? Akauliza Nicholas na kumwacha mwenzake ambaye alishanogewa tayari. She's fine, hana kansa. Hana, alijibu, na mapafu yake yako sawa. Yaani kila kitu katika mwili wake kiko perfect. Dokta, anakohoa damu ujue? Akauliza Nicholas. Nyie nini? Si amesema kwamba siumwi au mnataka niumwe ndo mfurahi, si ndio? Aliuliza yeye Kauthar kisha kama malizia na swali lile ambalo alikuwa anauliza wenzake. Eti dokta, siumwi kweli si ndio eh? Hebu twendeni tukakae pala niwaeleze taratibu hadi mnielewe. Hebu nifuateni. Walimfuata wote taratibu na dokta sasa alikuwa amechukua zaidi ya lisali moja akiwa anaelezea. Mmeelewa sasa? Ndio maana yake. Ndio maana yake ugonjwa ndio ulikuwa unatoka sasa. Huo sijui ndio kitu gani anachosema kwa Kiingereza hapo. Sasa kwa nini kanipa dawa sahihi alafu bubo likawa la kansa? Aliuliza Kauthar. Alitaka kuua tu kwa pressure. Unadhani kuna kipi kingine hapo? Akauliza Nicholas. Ila yote kwa yote bado hauko sawa. Unahitaji kuendelea na dawa zako tu na ukae mbali kabisa na maji ya baridi. Ukimaanisha kunywa au kuoga labda? Ya vyote hivyo. Ya vyote hivyo. Hasa kunywa na kuoga, hata kufua nguo uachane kabisa nazo kwa sasa. Dr. Kauthar ameshika mimba mara mbili lakini zote zimetoka kirahisi rahisi sana. Nini? Kirahisi rahisi? Aliuliza Kauthar akitaka kulianzisha pale pale. Kauthar, ungenyamaza kidogo aendelee. Anasemaje kirahisi rahisi? Hujawahi kutolewa damu ndo maana unaona kama vile ni rahisi tu. Hujawahi kuona likisu. Hujawahi kuona likisu wewe mtu akitaka kukukatakata tumbo ndo maana unasema sema tu kirahisi rahisi hapa. Aliguna tu Nicholas. Linda naye kama amemtuliza. Nimekuelewa mimi, ila kizazi chake ni chepesi sana ndo maana akipata kashikashi yote hata kama ni ndogo mimba tu inatoka. Kwa hiyo magonjwa yote ni yangu tu ne? Akauliza Kauthar akiwa na tahamaki. Huo sio ugonjwa Kauthar, ni wewe tu unapaswa kuwa makini. Ujiepushe na vitu vya kushtua shtua, pia kuna kuwaga na vidonge utavinywa kwa miezi kadhaa, kisha baada ya hapo miezi mitatu ya mwisho unakuwa unachomwa sindano moja kila siku. Asina mpango wa kubeba mimba tena, wala tusinge kunieleza hizo mambo, alijibu Kauthar. Baba Kauthar alikuwa katika kaburi la mama yake na Kauthar huko akiwa anaonekana ni mwenye huzuni sana. Najiona mkosaji sana Upendo. Nimeshindwa kumpambania Kauthar na sasa hivi anakufa kwa ugonjwa ule ule uliokuua wewe, tena siku chache tu kabla ya kifo chake ndo nimetambua. Sijui mimi ni mume na baba wa aina gani. Nilimchukia sana Kauthar kwa sababu alitambua unaumwa na hakuwahi kabisa kuniambia hata mara moja hadi siku ya kifo chako. Na sasa hivi mimi ndo mwenye makosa. Kauthar anakufa nikiwa sijui lolote lile. Upendo, nitaishi na hatima hii hapa ya vifo vyenu katika moyo wangu. Alisema hilo Baba Kauthar na kutoa picha ya Upendo akiwa na binti yake Kauthar alipokuwa na miaka 13 na kuiweka pale kaburini. Tafadhali mtunze Kauthar akija huko, sikuwa baba wala mume bora kwako, ila naamini nyie mtatunzana vyema. Baba Kauthar aliondoka kama ameweka picha ya mwanae na mkewe katika maua aliyokuwa ameyaleta pale makaburini.
Muda mfupi tu baada ya kuondoka kwa baba Kauthari, yaliingia magari matano ya kifahari na kushuka na mabodyguard wa kutosha. Ulifunguliwa mlango wa gari la katikati na kilishuka kiatu cha dhahabu cha kike kilichobebwa na miguu ya mwanamama mwenye nguvu zake. Alikuwa na miaka 70 lakini ungemtazama ungehisi alikuwa na miaka 40 tu kwa namna jinsi alivyo. Njia ni hii Madam Rose. Alivua miwani yake na kutembea mwendo wa kikakamavu akimfuata sekretari wake kwa karibu Daudi. Kaburi la mwanao ni ile. Inaonekana kuna mtu alikuwa hapa kabla yetu. Daudi aliinama na kuokota ile ua na hapo aliona picha. Madam Rose, nadhani utizame hii hapa. Madam Rose alikuwa amepokea ile picha na alipotizama tu alianza kukagua nani mwingine yupo karibu pale na makaburi. Nadhani huyu ni mjukuu wangu huyo. Ndio, naona amefanana sana, alijibu Daudi. Mtafute na kupa wiki moja tu mjukuu wangu ameshapatikana. Ndio madam, alijibu Daudi. Madam Rose aliinama na kupapasa kaburi la binti yake. Nisamee kipenzi changu, sikuwa hapo wakati ulikuwa ukinihitaji. Ila sitafanya hivyo tena kwa mjukuu wangu na kwa hilo. Alitoa ishara maua yote yaliyokuwa yameletwa pale yawekwe pale kwa kupamba kaburi la mwanae, na baada ya kumaliza aliondoka na watu wake. Mwenzangu, wakina nani hao? Aliuliza Ali ambaye alikuwa akija eneo lile la makaburi na mama yake. Sijui tajiri gani kafa, maana sio kwa magari hayo, alijibu Miss Maria. Haya twende basi huko, alisema Ali na mama yake alikuwa amelalama. Na sijui kwa nini umeleta makaburini leo na hali yangu hii. Kwani situngekuja tu siku nyingine kutembelea kaburi la babako? Mama, hivi kati ya wewe na mimi mwenye maumivu sana ni nani? Imagine mimi nimechanwa na kushonwa na bado nimepigwa mateke hadi nikafumuka. Yaani wewe tu huo mdomo na nyuzi 5 usoni ndo unapiga kelele hivyo. Hebu ngoja, ile kaburi si ni la Rose lile? Mbona limepambwa hivyo? Aliuliza Miss Maria ambaye alikuwa amefanikiwa kuliona la kwa kwanza. He? Alishangaa Ali na kuongeza hatua kuliendea ile kaburi. Alifika na kushangaa. Unataka kusema wale matajiri ndio wamekuja hapa? Akauliza Alia. Tushangae wote. Kwani mama yake Kauthari alikuwa nani hadi hili litokee? Akauliza Alia. Tunapaswa kufuatilia, alijibu Miss Maria na kuongezea. Nimekumbuka kitu. Babako alishawahi kuniambiaga ya kwamba mamake Kauthari aliokotwa pembezoni mwa ufukwe wa bahari akiwa hana kumbukumbu zote zile, lakini kwa mavazi aliyokutwa nayo ilionyesha kwamba alikuwa ni mtoto wa tajiri. Tunapaswa kufuatilia ili na tuwe na uhakika, huenda kukawa kuna dili la maana sana hapa. Ngoja, hiyo hapo si ni business card hapo? Miss Maria aliinama na kuokota kadi. Ha? Kisha kama amekodoa macho kwa mshtuko. Nini? Madam Rose ni mmiliki wa kampuni ya teknoloji maarufu sana nchini. Madam Rose ndo nani? Wewe umfahamu. Mimi nilishawahi kufanya kazi kwenye familia yake. Ni matajiri hatari, nadhani sasa nimekumbuka huenda Upendo alikuwa ni binti yake. Upendo ndo nani tena? Ni mamake Kauthari. Sasa nimeelewa kwa nini nilihisi kama sura yake sio ngeni. Nilikuwa katika nyumba nilipokuwa nimefikisha miaka 10. Mama yangu alifukuzwa kwa kosa la wizi. Alikutwa na cheni pamoja na baadhi ya bangili za dhahabu za Madam Rose. Mama, unaongea nini hapa? Itakuwa Madam Rose ameshatambua mwanae Upendo aliacha binti wa kike, na kama hajui basi anapaswa kujua. Nini mama unaongea hapa? Upuuzi gani unaongea? Sitaruhusu Kauthari awe na Nicholas bado awe tena na tajiri kunizidi mimi. Nani kasema Kauthari ndo mtoto wa Upendo? Wewe ndio mtoto wa Upendo na Nicholas ni wa kwako wewe pia. Nilikuwa na kisasi kizito sana Madam Rose, na sasa nimeshapata namna ya kuweza kukilipa. Unamaanisha utanisaidia mimi kuwa mjukuu wake, si ndio? Ndio. Tutabadilisha kila kitu cha Kauthari na kuwa chako. Hatutaacha doti lolote lile ambalo litamfanya Madam Rose kukuwekea mashaka wewe. Usijali mama. Mara hii tutahakikisha kama mpango unaanza vizuri na kuisha vizuri kabisa yani. Mpigie simu na umuulize kwa nini ameweka maua kwenye kaburi la mama yako. Alisema hilo Miss Maria, na Ali alitabasamu na kuchukua kadi ile kutoka mkononi mwa mama yake akikopi namba kisha akapiga. Madam Rose, simu yako inaita. Alisema hilo Daniel na kumkabidhi Madam Rose simu yake. Halo? Halo, samahani, nimekuta vitu vya ajabu kwenye kaburi la mamangu, wewe nani? Unasemaje? Akauliza Madam Rose kwa mshtuko mkubwa hadi akimtaka dereva asimamishe gari ili aweze kumsikiliza kwa makini. Nimekutana na maua mengi sana hapa kaburini kwa mamangu Upendo. Madam Rose alimtizama Daniel kwa mshangao. Umesema mama yako nani? Halo, halo. Ali alikata simu yake kwa staili hiyo na kumtaka mama yake waondoke pale. Kwa nini umekata? Aliuliza Miss Maria. Hiyo ndio njia pekee ya kufanya yeye aamini kwamba mimi ni Kauthari. Alisema Ali anakuzima simu kabisa. Tuondoke hapa kwa sababu atarudi. Alijibu Ali na kumshika mkono mama yake. Mama, una kazi moja tu. Ukazungumze na baba kuhusu Kauthari. Yaani Umchimbe ujue yote ambayo yalikuwa yako baina ya Kauthar na mama yake. Alijibu Miss Malia, na alikuwa ameshaanza kuota ndoto za yeye akiwa yuko ndani ya jumba la kifahari na Madam Rose, tena ndani ya nguo za kifahari. Wakati huo Madam Rose na wafanyakazi wake waligeuza kurudi tena makaburini. Walifika na hakukuta chochote kile zaidi ya ua moja tu tofauti na yale aliyokuwa ameweka yeye. Mjukuu wangu alikuwa hapa, mtoto wa upendo alikuwa hapa. Alizungumza hilo Madam Rose huku akiwa anaangaza angaza macho yake na machozi yakimtoka. Daniel aliwapa ishara wenzake wazunguke kumtafuta kama hayuko mbali, huku yeye akihangaika kuitafuta ile namba kwa mara nyingine tena, na majibu ilikuwa ni namba haipatikani. Upande mwingine wa simulizi, Nicholas alipandisha miguu yote miwili ya Kauthar kitandani kisha akamfunika na shuka. Utalala, dokta ameshauri kwamba upumzike kwa muda mwingi. Anataka kula pia Nicholas. Haya, unataka kula nini? Akauliza Nicholas. Kama sambusa hivi, alijibu Kauthar. Sambusa? Sawa. Za nyama si ndio? Na pilipili. Nicholas aliondoka na kumwacha Kauthar na Linda. Unajisikiaje? Niko sawa, nahisi njaa tu. Wewe umemwona lakini Nicholas anavyokujali. Hana lolote huyo mbwa. Hajamuona tu huyo mchumba wake. Yaani akishamuona ni kama vile kuna sumaku inamvuta hivi. Utafikiri limerogwa yani. Linda alimtazama mlangoni na kumnong'oneza Kauthar. Au tumloge? Hebu acha bwana. Alijibu Kauthar akiwa na tabasamu. Tunapuliza tu kidogo tu jambo limeisha. Akasisitiza Linda. Niache wewe mwenda wazimu hapo ulipo. Huna hata kinga moja hapo. Mchano tu wa kiwembe huna haya, huyo mganga unamtolea wapi wewe? Wewe sema ndio uone. Hebu Linda niache bwana. Mimi ni mgonjwa sitaki hata kuongea. Kauthar alita babake akiwa anakuja mbio mbio na boksi la zawadi mkononi mwake pamoja na maua. Baba, alita Kauthar akikaa kitandani. Nicholas amesema umepona kansa, ni kweli? Haikuwa kansa baba, alijibu Kauthar na kufanya babake adondoshe zawadi aliyokuwa amebeba kwenye box. Haikuwa kansa, ilikuwa sijui baridi kwenye mapafu, ndio hivyo si ndio? Ndio. Nicholas ameniambia pia hivyo ila sijaamini. Tunaweza kwenda hospitalini tukapime? Baba, labda kwa kesho, ndo nimetoka hospitali sasa hivi. Sikia, tunaenda hospitali chap alafu anakupima tu alafu narudi. Linda, mpe baba vipimo vyangu. Alisema hilo Kauthar. Kauthar, ninachomaanisha ni kwamba si vyema kuamini hospitali moja tu. Tungeenda kupima kama hospitali tatu hivi alafu ndo tutulie. Baba kiukweli nimechoka, kwa nini tusiende basi kesho ndo nipumzike tu? Kauthar, Nicholas amesema huna kansa, ni kweli? Aliuliza Auntie Zena. Kauthar alita auntie na yeye pia akiwa anaingia ndani. Eti ni kweli huna kansa? Nicholas amesema haikuwa kansa. Alishangaa Kauthar na ghafla tu ilisikika sauti ya Nicholas. Karibuni ingieni ndani. Kauthar amejipumzisha. Hana kansa tena, nimetoka kumpima muda si mrefu. Kauthar alikuwa anakutazama watu ambao hata hakuwahi kabisa kuwaonaga machoni pake. Kauthar huyo hapa, alisema Nicholas na kwenda kumshika mabegani. Nicholas, hao ni akina nani? Akauliza Kauthar kwa sauti ya chini. Majirani zetu nimekutana nao hapo nje. Nimewaambia umepona Kauthar, hauna tena kansa. Hai, Kauthar akawasalimia. Habari Kauthar, naitwa Mama Oscar, mimi nipo mtaa wa nyuma tu hapo. Pole na hongera pia. Asante. Mimi ni mlinzi wa nyumba Mama Kevin. Pole sana dada yangu. Asanteni sana jamani na poleni kwa usumbufu. Alizungumza Kauthar alikuwa akimtizama Nicholas. Baada ya dakika 5 tu za kukaa pale ndani hatimaye waliondoka. Nicholas aliita Kauthar na kumkata jicho la aache waende. Auntie Zena alitikisa kichwa chake kwa kumsikitikia tu Nicholas. Haya, na hizo ndo sambusa nilizokuwa nimekutuma, si ndio? Haya, na hizo ndo sambusa nilizokuwa nimekutuma, aliuliza Kauthar. Hivi Nicholas jamani, nyumba yenyewe ndogo hapo unaenda kuokota kikosi barabarani huko na kukileta hapa nyumbani kweli? Akauliza anti yake. Yaani hata kama yupo aliyemloga basi ataenda kuchomeka sindano vizuri. Dakika moja tu tayari mtaa mzima ushajua Kauthar hakuwa na kansa. Lakini baba, ni habari njema hizi, lazima tushare tu na majirani pia, alijibu Nicholas. Kama unawajua vile. Yaani umeenda kubeba mpaka walinzi wa getini jamani. Alisema Linda na kucheka. Nicholas alimtizama na Linda alikuwa amefunga mdomo wake. Hebu nielewesheni mimi. Kauthar alikuwa na kansa na zilibaki siku chache tu kabla ya kufa. Hebu nielewesheni na mimi jamani. Kauthar alikuwa na kansa na zilibaki siku chache tu kabla ya kula pilau lake la msiba. Shindwa shetani. Alisema hilo Kauthar na Linda akamalizia. Toka pepo mchafu, utakufa we na hiyo mikorogo yako hiyo. Fiu. Na wewe mwenda wazimu ni nani wewe? Akauliza Baba Kauthar akiwa anamgeukia anti. Anti, jirudishie maneno yako mwenyewe tena sasa hivi yani. Nicholas alimsogelea anti yake na kumkamata mkono wake kwa nguvu sana. Nicholas, unaniumiza. Nimesema rudisha maneno yako mdomoni. Sawa sawa, narudisha kila nilichokisema. Alisema anti na Nicholas akamwachia mkono wake. Huna adabu wewe na utalipwa kwa hili. Kauthar, ulisema unataka sambusa ngapi? Linda kaniletea sambusa bwana. Kijumbe sijui kama ameshamaliza kazi yake ya kusambaza taarifa hapa. Naenda naye.
Alijibu Nicholas na wakatoka wakiwa wawili. Sasa alibaki Kauthar na babake Mr. Hussein. Baba Kauthar alivuta kiti na kukaa huku akiwa anaokota boksi lile dogo lenye zawadi ndani yake aliyokamletea mwanae. Alimpatia na Kauthar akawa amefungua. Alikutana na picha moja ya zamani, yeye akiwa na mama yake pamoja na babake. Alitazama zaidi kwenye lile box na alikuwa ameona cheni ambayo ilikuwa na kidani. Alifungua na ilikuwa ni picha ya mwisho ya yeye na mama yake kipindi ambacho alikuwa na kansa. Baba, aliita Kauthar akilia. Nilizani naenda kukupoteza Kauthar. Nilikuwa nahisi kama nimefanya uzembe ule ule nilikuwa nimeufanya kama mama yako na kugharimu maisha yake. Hivyo nilikuwa nataka kukupa siku moja ya mwisho ya kupendeza katika maisha yako kama babako. Najua siku baba bora kwako. Najua nilibeba makosa ya usaliti aliyokuwa ameyafanya mama yako na kuyahamishia kwako. Ila kwa sasa hivi kila kitu kimebadilika Kauthar. Sina chuki yote dhidi yako na nakuapia kuwa baba bora na kuahidi hilo. Alisema Mr. Hussein na kumkumbatia mwanae. Alia alikuwa ameshafika na alikuwa yuko mgongoni, alikuwa anatizama boksi lile lenye picha pamoja na kile kidani. Kisha akacheka kwa dharau na kuondoka mahala pale. Miss alichekesha na kulalia kifuani kwa babake na Kauthar. Nakupenda sana mke wangu. Nakupenda zaidi mume wangu. Hivi Kauthar anaendeleaje? Kiukweli nimezungumza naye usiku huu hapa, ni mzima tena wa afya na ndio maana nimepata hadi nguvu nyingi kiasi hiki cha kukushughulikia. Mume wangu bana. Kiukweli najisikia vibaya sana kwa ajili ya Kauthar na kuna muda naona kabisa kama vile tulikuwa tumemkosea japokuwa wanasema wazazi hawakosei. Najua hilo mke wangu. Na leo nimezungumza naye mambo mengi sana. Yaani mengi sana hadi nahisi amani moyoni mwangu. Miss Malia alimtizama na kutabasamu. Unajua natamani sana kumjua Kauthar toka alipokuwa mdogo, aliishije na mama yake. Yaani kiufupi ni kwamba nataka kuwa na karibu naye. Unaweza kunihadithia? Umenikumbusha tukio la ajabu kidogo. Lipi hilo? Akauliza Miss Maria na kuketi vizuri kitandani. Upande mwingine Anta alikuwa akimtizama Nicholas kwa macho yenye hasira kwa namna jinsi ambavyo alikuwa amepoza chakula cha Kauthar. Hivi na mtoto gani huyu hadi umpoze chakula? Asante kwa kumwambia. Asante kwa kumwambia kwani sipendi machakula aliyopoa mimi. Nicholas, ulivyopooza inatosha bana. Mtoli utakuwa ni kama maji sasa. Siwezi kunywa tena mimi. Alalamika Kauthar. Nicholas alionja na kusema bado kidogo. Nasema sinywi huo mtoli, utakunywa wewe mwenyewe. Alisema Kauthar na kutaka kuvuta jagi lenye juisi ila naye pia Alia aliishika. Kauthar aliinua macho yake na kumtizama Alia ambaye alikuwa akimtizama na aliamua kumwachilia lile jagi la juisi amimine yeye kwanza. Shika kunywa. Nicholas, mimi siwezi kunywa kitu umekipoza namna hiyo. Si baridi na wewe onja. Nicholas alichota kijiko kimoja na kumpatia mdomoni. Kauthar alikionja na aliona kwamba kimekuwa cha kawaida tu. Nicholas aliita Alia na Nicholas aliitikia huku akiwa anamtizama. Nahisi kama Miss Maria sio mama yangu. Watu wote walikuwa wamestaki na kumtizama yeye. Unamaanisha nini? Akauliza Auntie. Nimeumwa zaidi ya mara 10 lakini haijawahi kutokea chochote kile ambacho kinahitajika hospitali katika kikamachi na yeye. Aliguna Kauthar na kuchota kijiko chake cha mtoli. Unataka kusema nini? Hakuna aliyekuelewa hapa. Alisema Nicholas akiwa anataka Alia aongee hicho alichokuwa anataka kuzungumza. Kuna hisia kama zinasema yeye sio mama yangu. Na baba sio baba yako kwa sababu hata yeye pia hana chochote kile anachomachi na wewe. Nahisi hivyo pia Kauthar. Alijibu Alia kwa upole sana. Kwa hiyo mimi ndo baba na mama yako sasa, si ndio? Kwa hiyo mimi ndo baba na mama yako, si ndio? Aliembo, naomba nikwambie kitu. Hutachukua hata tone la mate kwenye mwili wangu kamwe, alisisitiza Kauthar na kuinuka akienda ndani. Huyu naye fyu. Hebu Alia niambie vizuri, kwa nini unahisi hao si wazazi wako? Toka nitoke hospitalini juzi kuna ndoto naota ota tu sizielewi. Mara naota niko ndani ya jumba kubwa la kifahari. Naota mwanamke akiniambia mimi ni mama yako. Upendo. What? Ndio, na ndio maana napata hisia kama huenda mama wala baba wasiwe ndugu zangu. Sasa iweje mshare damu na Kauthar? Mpaka figo yake tu unakumbuka? Aliuliza Nicholas akiwa anataka kupata ukweli. Hata mimi sielewi Nicholas imekuwaje. Ulikuwa unaigiza kuhusu damu hadi figo, si ndio? Unazungumza nini Nicholas? Unamwambiaje Alia maneno makali kama hayo? Kauthar amekuloga eh? Na sio huyo ambaye anajifanya kwamba anaumwa Jumatatu kisha Jumanne anapona. Nicholas alimtizama Alia kisha akamuuliza, ulikuwa ukiumwa kweli? Nicholas, unawezaje kufeki ugonjwa? Kauthar ndo ambaye amekuambia hayo, si ndio? Niko tangu nikufahamu mimi sijawahi kabisa kusema neno lolote lile la uongo kwako. Na wala sitawahi kabisa, najua kwamba unanipenda. Nicholas alimtizama bila kuongeza neno lolote lile na kubeba bakuli la Kauthar lililokuwa na mtoli kisha akamfuata. Nicholas, achana naye, ashalogwa huyu, kalogeka kabisa. Yaani Kauthar kashamtengeneza vizuri sana, sasa hivi ni anaamua tu akae au asimame.
Lakini anti, kwani nimefanya vibaya kusema vile ambavyo nahisi mimi? Hapana, uko sawa kabisa Alia. Kaa binti yangu leo. Kaa binti yangu leo. Unajua bado hujakaa sawa wewe. Asante anti kwa kunijali. Asante sana. Alijibu Alia na kujifutisha vimachozi vyake. Alimkata jicho anti la kinafiki na kutabasamu, kwani alikuwa ameshaanza kujitengenezea njia ya kuwa mjukuu wa Madam Rose pasina yote ule kuwa na shaka. Upande mwingine wa simulizi. Kauthali. Kuna siku niuliza kama Alia anaumwa kweli, ulimaanisha nini? Aliuliza Nicholas. Sikumaanisha chochote kile mimi. Hapana, sikuamini. Lini uliwahi kuniamini hata hivyo? Akauliza Kauthali na kumpatia bakuli alilomaliza kunywa mtoli. Nataka kulala Nicholas usiku sasa hivi, tafadhali hebu toka nje na ufunge mlango. Sawa, alafu simu yako iko wapi? Mimi sifahamu. Alijibu Kauthali na kuongezea. Mara mwisho nilipokuwa nimeingia kwenye chumba cha operation niliacha. Sawa, nitakununulia nyingine. Nadhani imeshapotea hiyo. Alijibu Nicholas. Sawa, asante. Alijibu Kauthali na kufumba macho yake. Kauthali aliita Nicholas. Abe, kwa hiyo utalala mwenyewe? Akauliza Nicholas. Kauthali aligeuka na kumtizama. Haya, kazime taa. Alisema hilo na Nicholas akatabasamu. Ni kulala tu, hakuna kingine. Ndio kulala tu. Alijibu Nicholas na kwenda kuzima taa, kisha akaja kitandani na kulala nyuma ya Kauthali huku akiwa anamkumbatia. Kauthali akatabasamu kisha alishika mkono wa Nicholas. Natamani kuumwa kila siku mimi. Unaongea nini wewe? Akauliza Nicholas akiwa anainua uso wake na kumtizama. Umebadilika, natamani tuwe hivi hivi maisha yetu yote. Unihisi vibaya, unaniamini kile ninachokuwa nakwambia. Uhisi kile kwa karibu yangu. Nimebeba mimba yako na haujanifokea kabisa yani. Alitabasamu Nicholas na kutabasamu tu kisha akamwambia, tulale. Natamani wewe naumwa kila siku Nicholas. Hauna haja ya kufanya mambo mabaya namna hiyo Kauthali. Najua kama nimefanya mabaya mengi ila tu nataka kujirekebisha kwa ajili yako. Unamaanisha Nicholas? Ndio. Alijibu Nicholas na Kauthali aligeuka na kugeuza mwili wake wote kisha akaanza kumpapasa usoni. Alimbusu Nicholas na kumwambia, nakupenda Nicholas, nakupenda sana. Sijawahi kumpenda mwanaume mwingine tofauti na wewe toka niyafahamu mapenzi. Nicholas alitabasamu na kumtengeneza nywele zake. Haya, lala. Kauthali alitabasamu na kutaka kumbusu. Lala Kauthali, alisema Nicholas na kumfunika na shuka hadi juu ya uso wake. Ah, sipumui. Alisema hilo Kauthali na Nicholas alitoa shuka usoni mwa Kauthali na kumlaza kifuani mwake. Nicholas na umetoka tu juzi hospitali na daktari amesema kwamba unahitaji at least mwezi mmoja ndo tuanze kuingiliana. Lakini niko sawa, alijibu Kauthali. Nitakuacha sasa kitandani kwako eh. Haya sawa, alijibu Kauthali na kujituliza kimya. Alia alifunga mlango kwani alikuwa akiwachungulia. Enjoy Kauthali, hauna muda mrefu na kila kitu chako kitakuwa changu. Oho, wewe mpuuzi naye. Lakini sawa, ataisoma namba tu. Nicholas aliamka usiku na kumtazama Kauthali alivyolala. Aliguna tu na kutikisa kichwa chake kisha akawa ametizama jagi ambalo lilikuwa na maji. Aliamka kutoka kitandani na kuchukua lile jagi. Unaenda wapi? Akauliza Kauthali bila hata kugeuka wala hata kumtizama. Kuleta maji ya kunywa. Na kwa nini hujalala? Si umeninyima? Alijibu Kauthali na kumgeukia Nicholas akimtizama. Alicheka Nicholas na kumwagia maji kidogo yaliyokuwa hapo kwenye jagi usoni. Nicholas, hebu acha ujinga. Ngoja nikuletee maji. Una hakika ni maji tu ndo ambayo unafuata? Aka sasa nabeba jagi kufuata nini labda? Vipi kama jagi ni kisingizio tu? Akauliza Kauthali. Unasema sijawahi kukuamini ila hata wewe mwenyewe hujawahi kuniamini vile vile. Alijibu Nicholas na Kauthali akamjibu. Hauaminiki? Wewe dakika mbili tu nzima, dakika 10 shetani la kuzimu. Achana na mimi wewe. Alijibu Nicholas na kuondoka zake. Natamani endelee kuumwa Nicholas ili uwe mwema kwangu. Akiwa pale simu ya Nicholas iliingiza message, alitazama na kutazama mlangoni. Alisogea na kuiswipe ila alikutana na password. Nani ambaye anamtumia message usiku hivi namna hii? Upande mwingine wa simulizi. Ah, umenishtua Nico. Ah, pole. Nimefuata maji maana ya maisha. Alijibu Nicholas. Hadi raha. Hadi nimemaliza jagi la maji. Ah, sio mimi, Kauthali huyo na aongela kwa kumfanya amalize maji. Samani, unamaanisha nini? Akauliza Nicholas akiwa hajamuelewa Alia. Yaani ninaumwa Nicholas, hata kuniuliza tunaendeleaje tu tokea nitoke hospitalini hujaniuliza, ila uko busy na Kauthali tu ambaye hana hata malaria. Tena na mnalala vizuri kabisa hadi kumaliza maji kwenye jagi kwa shughuli mnazopeana huko. Sijui unafikiria nini, ila mimi na Kauthali hatujafanya chochote kile. Kauthali ni mgonjwa, haruhusiwi kufanya chochote kile hadi siku 30 zipite. Kumbuka mimba yake imetoka. Kwa hiyo hamjafanya chochote kile. Akauliza Alia kwa utaratibu kwa anamsogelea Nicholas. Hapana, alijibu Nicholas na Alia alimshika mkono wake. Nicholas, naam. Alitikia kwa anamtizama. Kauthali hawezi kubeba mimba. Lakini mimi naweza kukupatia mtoto Nicholas.
Unamaanisha nini unaposema kwamba ubebe mimba yangu? Akauliza Nicholas, na wakati huo Kauthari alikuwa akija na simu ya Nicholas mkononi, alisikia tu neno ubebe mimba yangu. Alia baada ya kumuona Kauthari alijilaza kifuani kwa Nicholas. Simu yako inaita. Alimpatia simu yake na Nicholas ilimpasa apokee. Hivyo aliondoka na kuacha. Mbona unanitazama hivyo? Aliuliza Alia. Oh, ngoja kwanza, ulizani kwamba Nicholas anakupenda wewe baada tu ya kuwa karibu na wewe kwa siku hizi mbili tatu? Ah, we mbwa wewe. Embu amka ulipokuwa umelala. Kwa sababu mimi na Nicholas tulikuwa. Ah, we mbwa wewe. Embu amka ulipokuwa umelala. Kwa sababu mimi na Nicholas tulikuwa tunaongelea masuala ya mtoto hapa. Kauthari aligeuka akiwa anataka kuondoka na Ali alimshika akamvuta mkono wake. Tambua nafasi yako kwa Nicholas, wewe sio chochote kile, bali mwanamke ambaye upo kwa ajili ya kuokoa maisha ya mwanamke ampendaye. Alimwachia mkono na kumwambia, unaweza ukaenda mama mkubwa. Namaanisha kwamba mwanangu atakuita wewe mama mkubwa, kwa hiyo sio vibaya sana nikaanza kukuita hivyo, na si ndio hata mimi mwenyewe. Nenda kalale na uache kuota hizo ndoto za kuwa wewe ni mke wa Nicholas. Kauthari akaondoka kirudi chumbani kwake na kujifungia mlango kwa ndani, kisha kama ameenda zake bafuni akafungua maji na kuanza kulia. Sawa, nipe location yake sasa hivi. Usiku gani? Wewe itumie hiyo location ya Dr. Elia, hawezi kucheza na maisha ya mke wangu na abaki hai kama vile hana alichokifanya. Alikata simu na location ikaingia, akarudi na kumkuta Alia. Nisaidie kumwambia Kauthari kwamba kuna mahali naenda ni dharura. Nicholas aliondoka akiingia chumbani kwake akibeba koti na wallet, huku bado akiwa amevaa nguo zake za kulalia. Alia alitabasamu na kuona ni nafasi nyingine ya kuweza kugongelea msumari wa moto kwenye moyo wa Kauthari. Aligonga mlango wa Kauthari na alipokuwa amefungua aligundua umefungwa kwa ndani. Alicheka na kurudi chumbani kwake. Hapo alichukua simu yake na kumtumia message. Nicholas amesema harudi tena chumbani kwako, hivyo waweza kufunga tu mlango na kulala. Alitabasamu baada ya kutuma message ile na sasa alilala zake. Kauthari alitoka bafuni na kumkuta Nicholas ndani. Alisahau hata kama alikuwa amefunga mlango ili kumzuia Nicholas asiingie chumbani kwake. Alisogelea simu yake na kugundua ilikuwa na message. Alifungua na alisoma message ile huku roho ikiwa inamuuma kweli kweli. Alijitupia zake kitandani na kulala kwa uchungu wa ajabu. Upande mwingine wa simulizi, sijui ameingia chumba kipi sasa, lakini ametoka na mwanamke hapa. Ulipaswa kufahamu chumba chake, alijibu Nicholas. Lakini si nilikuwa na kufuata wewe bosi wangu. Nimezungumza na wale niliokuwa nimewacha naye hapa, ndo wamenijibu kwamba ametoka na demu aliyekuwa naye. Tutabaki hapa hadi hiyo asubuhi atakapokuwa ametoka, alisema Nicholas, na alijibiwa, hakuna shida, twende basi tukashangae shangae huko. Tunaenda nje ili asije akatoka bila kumuona. Nje sana na hii bosi. Kuna tatizo? Akauliza Nicholas, na alijibiwa na kijana aliyekuwa amempatia kazi ya kumtafuta Dr. Elia. Drogba. Hamna shida. Walitoka nje na kukaa ndani ya gari wakitizama watu wote ambao walikuwa wakitoka ndani ya ile klabu. Drogba alimtizama Nicholas ambaye alikuwa busy sana kutizama mlangoni. Hivi unamfahamu live? Ndio. Mbona hana ngewe sasa? Kwa sababu nilimfahamu kabla sijaufahamu uwezo wake, alijibu Nicholas. Oh, kwa hiyo hutamuua, si ndio? Drogba, unaweza ukanyamaza na ufocus na watu wanaokuwa wanatoka kwenye hoteli. Sawa, alijibu Drogba na kunyamaza. Palipambazuka hadi asubuhi na Nicholas alitoka kwenye gari. Kuna nini boss? Akauliza Drogba. Nicholas akaenda hadi mapokezi. Samahani, unamfahamu jamaa Dr. Elia? Kuna nini kwani? Mimi ni mteja wake, ameniambia kwamba ni msubirie hapa kuanzia jana, sasa naona hadi kumekucha hajatoka. Amesha kuuliza wewe. Huyo tapeli ameondoka jana usiku usiku hapa. Saa ngapi? Akauliza Drogba. Kumbe wewe si mlikuwa mmepishana naye mlangoni? Wakati nyewe mkiwa mnaingia alikuwa anatoka na kabinti kamoja hivi. Alimuuliza Drogba. Sio kosa langu bosi. Nilikufuata kumbuka. Nicholas alikuwa ameshapumzi, kisha akawa amemgeukia yule binti ambaye alikuwa yuko mapokezi. Kwa hiyo atakuja lini tena? Aisee, sidhani kabisa, kwa sababu hapa penyewe anatafutwa, jana ametoroka bila kulipa bili, kwa hiyo yupo kwenye blacklist upande wa Kamali huko. Du, aliguna Drogba. Sawa, asante. Tafadhali ukikutana naye nijulishe. Alisema hilo Nicholas na kuweka bakshishi kidogo mezani pamoja na namba yake. Usijali, alijibu Nicholas, na pesa pamoja na namba zake za simu zikawa zimevutwa huku akiwa anapewa ahadi. Basi bwana. Ali alikuwa sebuleni akizunguka kulia na kushoto huku akitizama nje kwa kuchungulia. Alifanikiwa kuona gari ya Nicholas akirudi na alitoka nje. Vipi? Akauliza Nicholas akiwa anamshangaa. Ndo unarudi muda huu? Kwamba ulikuwa unanisubiria? Ndio, unajua uliondoka usiku sana, nisingeweza kulala kwa amani kama Kauthari wakati sifahamu kipi kimekutoa usiku. Wala haikuwa na haja ya kunisubiria, alijibu Nicholas, na Ali alimshika mkono akaingia naye ndani. Kauthari bado amelala? Akauliza Nicholas, na muda huo mlango wa chumba cha Kauthari nao ukafunguliwa na Kauthari mwenyewe.
Kauthari baada ya kufungua mlango wake mbele aliweza kuwaona hao. Alia aliamua kuachia tabasamu la kinafiki huku akiwa anamlalia Nicholas begani kwake. Niko, unajua sijalala usiku mzima kwa ajili yako, kichwa kinauma kweli kweli yani. Ungeingia ndani ukaenda kupumzika. Asiwezi hata kutembea. Nicholas alinama na kumbeba na kumrudisha chumbani kwake. Muda huo wote Kauthari alikuwa akiwatizama tu mpaka walipokuwa wameishiria chumbani. Nicholas akamlaza vyema na kumfunika. Unajua hauko sawa. Haukupaswa kunisubiria usiku mzima Alia. Lakini nisingeweza kulala bila kufahamu kama upo kwenye hatari au la. Sawa, pumzika sasa, alijibu Nicholas akiwa anataka kuondoka. Nico, aliita Alia na kumshika mkono. Unaweza kukaa karibu yangu hadi nitakapolala. Sawa, alijibu Nicholas na kumtaka afunge macho kwa akiwa anampapasa papasa kichwani mwake. Hatimaye umeacha uvivu sasa, mrudi kwenye majukumu yako, alisema hilo anti akimwambia Kauthari. Kauthari alimtazama na wakati huo alikuwa ameshika sufuria lake mkononi. Alibandika jikoni na kuwasha jiko kisha kama ameweka maziwa. Hebu nibandike mimi kahawa yangu kabla ya hiyo michai yako hiyo. Kauthari alielekea kwenye kabati la jikoni na kama amechukua sufuria jingine dogo zaidi kisha kama amewasha jiko jingine na kubandika hapo kahawa. Hivi umemuuliza kwanza mwenzako kama atakunywa hayo maziwa au umejibandikia tu? Mwenzangu nani? Akauliza Kauthari. Namaanisha Alia. Unajua amefanyiwa operation ya kubadilishiwa figo. Kuna vyakula ambavyo anapaswa kula akiwa na hali hiyo. Na mimi ni nani kwake hadi nimpikie atakacho yeye? Akauliza Kauthari na kukunja mikono yake. Wewe ni nani kwake? Wewe ni mwanamke ambaye umechukua nafasi yake ya kuwa mke wa Nicholas. Kwa hiyo nini? Nimekuuliza kwa hiyo. Akarudia tena swali lake Kauthari. Yaani sasa hivi unanijibu jibu tunavyotaka, si ndio? We mama, hebu niache mimi, sio Nicholas, sina undugu na wewe wala sina haja ya kukuheshimu wewe. Ani kama unahisi kwamba namtaka sana huyo Nicholas, naomba nikwambie mama yake ndiye ambaye alinitaka mimi niolewe na mwanae, wala sikuwahi kabisa kumpenda Nicholas. Nicholas nimekuja kumpenda tukiwa tuko ndani ya ndoa. Usinitibwe zaidi. Nini? Mama yake na Nicholas ndio ambaye alikuwa anakutaka wewe uolewe na mwanae. He, yani huyu mwanamke mchawi kweli, na leo ndo nimethibitisha roho mbaya yake. Yani hakuwahi kabisa kumpenda Alia kiasi hicho kweli. Alithubutuje kuzuia furaha ya mwanae? Kwa nini umemwita mchawi? Sasa ana tofauti gani na mchawi mtu ambaye hataki kumwona mwanae akiwa na furaha? Hujui chochote kule kuhusu Alia wewe na michezo yake, na sio wewe tu, hata Nicholas pia ajui. Ndio, ila tunaifahamu michezo yako ya kuumwa kansa leo alafu kesho unapona. Hivi mbona kama vile imekuuma sana baada ya kugundulika sana kwamba sina kansa? Ulitakaje nife, si ndio? Haya niue, alisema Kauthari na kuokota kisu kisha kama mpelekea anti akimuelekeza. Anataka kuniua, alipiga kelele anti, na muda huo nao Nicholas alikuwa akija jikoni. Kauthari aliita Nicholas na kupiga mkono wake ulidondosha chini kisu. Anataka kuniua jamani, alizungumza anti huku anapiga kelele, na Kauthari alibaki mdomo wazi akimshangaa. Nicholas, ni uongo siku. Kauthari alirudishwa na kibao kutoka kwa Nicholas. Nicholas alimtizama kwa macho makali tena aliyokuwa amejaa hasira ndani yake. Alimshika anti yake na aliyeshangaa kimetokea nini, kwani hata yeye mwenyewe hakutarajia Kauthari kupigwa kwa ajili ya uongo wake. Nicholas alimtoa pale jikoni huku anti akimtazama Kauthari ambaye alibaki akidondosha machozi tu. Kilitokea nini? Aliuliza Nicholas. Lakini sio vizuri kumpiga Kauthari kibao, alisema anti. Ametaka kukuua anti. Huoni kabisa alikuwa kile akikuelekezea kisu tumboni kwako? Aliuliza Nicholas. Ila umenidanganya? Aliuliza Nicholas akiwa anachia mikono ya anti yake. Hapana, ndo hivyo hivyo, alijibu anti, na Nicholas akawa ametoka chumbani na kumrudia Kauthari jikoni ambako hakumkuta. Akaelekea chumbani kwa Kauthari na kumkuta akiwa anatupia nguo zake kwenye begi. Unafikiri unaenda wapi? Niache, nimechoka Nicholas. Nimechoka kila mara unawaamini watu wengine na sio mimi mke wako. Yule sio mtu mwingine Kauthari. Ni anti yangu mimi na ndio familia yangu ya pekee iliyobaki kwenye dunia. Wewe ndio umetaka wewe familia yako ya pekee yako, umetoa watoto wako watatu ndani ya tumbo langu, usisahau hilo. Kwa hiyo mimi ndio ambaye nilikwambia usiseme kama una mimba. Ulijua kabisa upo katika hali ya hatari, lakini wala hata hukufungua mdomo wako hadi watoto wangu wakatoka. Halafu unasema kama mimi ndo nimewaua. Kwa hiyo mimi ndo nimewaua sasa. Kwa hiyo ni nani? Akauliza Nicholas. Vyovyote vile sitaki kuishi na mwanaume asiyeniamini mimi. Nimeweza kuvumilia umalaya wako wa kulala na mwanamke mwingine ndani ya nyumba yangu, lakini sio kunihisi mimi kwamba ni muuaji. Huna unakoenda. Pandisha mizuka na majini ya kwenu, ukimaliza lala. Yaani labda niwe marehemu ndo nitalala hapa. Sasa labda kama wewe ndo ambaye umenioa mimi ndio utalala tofauti na hapa. Kauthari akaendelea kutoa nguo zake kabatini na kuziweka kwenye begi. Nicholas alichukua lile begi na kulipukutisha nguo zote chini. Kauthari aligeuka na kukutana na tukio lile. Kwanza haina haja. Kwanza haina haja. Mpe mchumba wako azivae. Kauthari alitaka kumpita na Nicholas alimvuta na kumtupia kitandani. Naona unataka kupigwa wewe, alisema Nicholas na kutoa mkanda wake. We!
Alimpigia kelele Kauthari aliyekuwa ameshtuka na kurudi kitandani. Ukishusha tu miguu yako chini Kauthari. Hey. Kauthari, Kauthari, I swear to God nitakufanya kitu ambacho sijawahi kukufanyaga eti. Alizungumza Nicholas na kusimama na mkanda wake aliyokuwa ameutoa kwenye suruali yake. Kauthari akabaki akiwa anautizama tu ule mkanda uliopo mkononi mwa Nicholas. Wewe si ni mwanamke, shuka sasa. Shuka nimekwambia. Nishuke kwenda wapi? Sina ninapoenda mimi. Alijibu Kauthari na kukunja mikono yake kabisa. Lafa wewe. Alisema hilo Nicholas na kuacha mkanda wake kitandani kisha akafungua mlango na kutoka zake nje. Alipoondoka tu Alia alikuwa pembeni ya mlango na alikuwa anasikia migogoro yote ambayo ilikuwa ikiendelea pale ndani. Alipoondoka tu Alia alikuwa pembeni ya mlango na alisikia migogoro yote ambayo ilikuwa ikiendelea pale ndani. Alitazama chumba cha Kauthari na kutabasamu kisha akaondoka zake. Kashetani kamiguu sita wewe. Msikilizaji, huu ni mwisho wa sehemu yetu ya 4. Usikose kuwa nami katika sehemu ya 5 ya simulizi yetu Moyo Mweusi kuendelea kupata burudani na kufuatilia mkasa huu wenye utamu wa aina yake. Salma Rashid Ramadhani, mwite Sari Rashid, anapenda kujiita hivyo. Director Oweni kutoka Simulizi Mix ndo ambaye niko hapa kuhakikisha kwamba wewe unaipata simulizi mpaka mwisho sehemu ya 10 bila mbambamba, bila tatizo lolote lile. Mimi Director Oweni, Simulizi Mix, kwenye ubora tunakuletea kazi maridhawa kabisa. Tukutane katika sehemu ya 5 kwa burudani zaidi. Bye bye.